Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Karibu mezani, twende mezani. Leo ikiwa ni tarehe nzuri sana kwa upande wa Mwanza, kuna baraka za kutosha, lakini leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 7 mwaka 2022. Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristu. Pole sana ambao unaumwa na hongera sana ambao tuko pamoja sana. Lakini cha msingi ninachopenda kuambia kwamba kukata tamaa ni dhambi na kusonga mbele ni ushindi. Leo ni siku nzuri sana ya Alhamisi, tunakutana kwenye kipindi kizuri sana cha Mezani, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia majira haya ya saa 10 za jioni mpaka majira ya saa 12 za jioni, kipindi ambacho napata habari za kitaifa, habari za kimataifa, lakini pia napata habari za michezo katika ngazi ya kitaifa na kimataifa, pia habari za kimataifa kupitia hapa hapa mezani. Tukiwa tumekaa na dada mrembo sana Lea Mnyambwa anakusogezea habari za kutosha. Nambari ya kuchati nasi jioni ya leo ni 0744 95 40 68. Tupo watu watatu ndani ya studio, lakini watatu waongei. Nimemweka pembeni kwanza. Bwana Yesu apewe sifa dada.
Amina. Habari za Alhamisi.
Za uzima nzuri sana.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametupa tena uzima na kuweza kufika katika siku ya leo ya Alhamisi.
Sawa. Usiniangalie, maana ukiniangalia sikusikii.
Ukiniangalia sikusikii.
Yaani ukiniangalia sikusikii.
Sawa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametupa nafasi ya kuweza kufika tena leo siku ya Alhamisi, siku ambayo Mungu ametupa.
Amen. Amina.
Tuko katika kipindi cha Mezani.
Sawa.
Tuko tunamkaribisha msikilizaji kuweza kusikiliza kile ambacho tumeweza kukiandaa, na tutaangazia mengi katika habari za kitaifa, kimataifa na pia katika anga za michezo. Lakini kikubwa zaidi siku ya leo, Tanzania imeweza kufanya kongamano, ikiwa ni kongamano la pili la kumwenzi hayati Benjamin William Mkapa.
Sawa.
Na kongamano hili limefanyika kule katika ukumbi wa Golden Tulip kule Zanzibar, na limeweza kuhudhuriwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na kushirikiana na viongozi wengine wa hapa kwetu Tanzania. Zaidi nafikiri baadaye tutakuja kujua habari kwa kina zaidi.
Ya, tutaangalia kwa zaidi. Bwana, lakini pia kabla tujaenda mapumziko nikupongeze sana kwa jana kufuatana elimu ambayo ulikuwa unaitoa pale production. Mungu akubariki na nakumbuka uko vizuri sana. Jana nilikuwa niko nyumbani nakumbuka, lakini pia nilikuwa njiani leo natembea na waza hivi kumbe dada Lea na Goodluck na dada Ruben wako vizuri sana.
Tuko vizuri sana kila unajua hakuna kitu kizuri kama utakuwa uko fit kiroho, lakini pia uko fiti kimwili.
Nikasema watu kama hawa tuna Kimwili, kwa vizuri sana.
Kwa hiyo Mungu akikujalia katika maeneo hayo mawili, kidogo mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Unajua mimi na uwaba na hiyo elimu sasa, nadhani baadaye nitakufuata inbox unifuatie hiyo elimu.
Hakuna shaka.
Hakuna shaka. Tunarejea baadaye kusogezea habari za kitaifa katika habari ambazo zimechukua nafasi kwa siku ya leo. Denis Tibesigwa, Lea Mnyambwa na mtu wa tatu asiyejulikana.
Ofisini ama kwenye mahangaiko yoyote yale, tunakufikia.
Nikawa nimesikia matangazo ya Living Water, ndo nikasikia Laurent Madiga anaombewa hapo Mwanza.
Baba kanilinda kanipa michongo.
103.3 Living Water FM Mwanza, Tanzania. Uzima kwa wote.
1, 2, redio ya ukweli, watu wanaipenda kweli. 103.3, redio ya watu. Living Water Radio, Living Water FM, Living Water Radio, 103.3. Vipindi na habari moto moto, watangazaji wenye mvuto, inaburudisha, inafundisha. Living Water. 103.3. Unasikiliza.
Wa Denisi, play mziki unatakana usikike huku, mbona zima?
Sawa. Sawa, tunarejea tena baada ya mapumziko ikiwa ni saa 10 na dakika 13 na leo ikiwa ni tarehe 14 ya mwezi wa 7 mwaka 2022. Kipindi Wani ni Mezani. Ni ukaribishe mahali popote ulipo tuweze kusafiri wote mpaka majira ya saa 12 za jioni, lakini ikifika tu saa 11:30 tutakuwa tunatamatisha kwa ajili ya kujiunga na mtumishi wa Mungu Pastor Asimwe. Yes, bila kupoteza muda tuanze na dada Lea Mnyambwa utusogezee kile ambacho umetuandalia kwa siku ya leo katika habari za kimataifa, na then baadaye nitarejea kwangu. Karibu sana dada Lea Mnyambwa jioni ya leo.
Kikubwa zaidi ni kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuweza kuhudhuria katika
Sikusikii. Aha.
Okay.
Aha.
Kuweza kuhudhuria kwenye kongamano ikiwa ni kongamano la pili la kumwenzi aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Benjamin William Mkapa. Na kongamano hilo limefanyika leo tarehe 14 Julai 2022 katika ukumbi wa Golden Tulip kule Zanzibar.
Leo. Zanzibar.
Lakini pia huyu tukumbuke kwamba alikuwa ni rais wa awamu ya tatu hapa kwetu Tanzania, baada ya kutoka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akafuatia Mwinyi, lakini pia tatu akawa ni hayati huyu William Benjamin Mkapa.
Sawa. Sawa.
Lakini hayati Benjamin William Mkapa aliweza kuzaliwa katika familia ya mzee William Matwani na mama Stefania Nambaga Novemba 12 mwaka 1930 na ngapi? 38, katika kijiji cha Lupaso, Masasi mkoani Mtwara.
Sawa. Mtwara.
Na alikuwa mzaliwa wa mwisho katika familia ya watoto wanne.
Sawa.
Kwa hiyo na alianza kazi kama afisa tawala serikalini wilaya ya Dodoma mkoani Dodoma. Ilikuwa ni mwezi Aprili mwaka 1962 na kisha baadaye baada ya miezi minne Agosti mwaka 1962 alijiunga na masomo ya shahada ya uzamili ya diplomasia katika chuo kikuu cha Columbia nchini Marekani.
Sawa.
Na mwaka 1963 sasa alifanya kazi Wizara ya Mambo ya Nje katika dawati la Afrika akiwa na cheo cha afisa wa mambo ya nje, akifanya kazi ya kuchukua muktasari wa mazungumzo ya waziri wa mambo ya nje na au rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapokuwa na wageni.
63 sasa. Sawa. Sawa.
Lakini katika kupambana na ufisadi nchini, ufisadi, hayati Benjamin William Mkapa aliunda tume ya rais ya kuchunguza rushwa iliyokuwa chini ya waziri mkuu mstaafu Joseph Warioba mwaka 1996, ambapo matokeo yake yalisaidia kuimarisha vita dhidi ya rushwa nchini, kuanzisha taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU.
Ufisadi. Sawa. Sawa. Sawa.
Unaona kwamba mwanzilishi basi tuseme tu wa hii taasisi ni huyu hayati Benjamin William Mkapa.
TAKUKURU, sawa. TAKUKURU ni yeye. Ya. Mkapa, ya.
Lakini pamoja na hayo alichochea marekebisho ya uchumi, ikiwepo kuongeza nafasi ya sekta binafsi na ubinafsishaji hasa kwa mashirika ya umma na ambayo yalikuwa hayajiendeshi vizuri na yalikuwa yamekufa, ikiwemo kuanzisha utaratibu aliosimamia mwenyewe na majadiliano kati ya serikali na sekta binafsi kupitia Baraza la Biashara la Taifa NBC.
Sawa. Sawa.
Lakini tunaendelea kufahamu kwa historia yake.
Tunasikiliza na kusikiliza hapo.
Tunaendelea kufahamu historia yake kwa sababu leo ni kumbukizi yake.
Sawa sawa sawa.
Lakini pia Benjamin William Mkapa aliimarisha uhuru wa vyombo vya habari wa kisiasa, na pia alitambua kulenga kuunga mkono mchango wa taasisi za dini katika maendeleo ya taifa na kukabidhi baadhi ya majengo ya serikali kwa taasisi hizo ili zianzishe vyuo vikuu, kwa mfano ikiwemo shule ya sekondari Mazengo kwa kanisa la Anglikana kwa chuo kikuu cha St.
Sawa.
John. Na baada ya kustaafu sasa mwaka 2005, hayati Benjamin William Mkapa alijishughulisha na mambo mbalimbali ikiwemo kuunda taasisi yake inayohusika na kupambana na ugonjwa wa ukimwi na kuboresha utoaji wa huduma za afya hasa katika maeneo ya pembezoni mwa nchi, ambayo ilifahamika kama the Benjamin William Mkapa Foundation, BMF.
Sawa. Mkapa. Sawa.
Kongamano hilo pia limehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kitaifa na kimataifa, taasisi za Tanzania bara na visiwani, akiwemo rais wa pili wa Msumbiji Chissano, lakini pia rais wa Zanzibar ambaye anafahamika kama Dr.
Mm.
Hussein Mwinyi, lakini rais mstaafu wa Zanzibar Amani Abeid Karume, lakini pia waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa na waziri mkuu mstaafu Frederick Sumaye na wageni wengi waalikwa.
Mm. Sawa. Mhm. Somaya. Mm.
Lakini Benjamin William Mkapa alikuwa ni rais wa tatu wa Tanzania, tukumbuke hilo.
Sawa, tunakumbuka sana hilo ya.
Akikaa madarakani kuanzia mwaka 1995 hadi elfu mbili na ngapi na tano, na aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 81.
Mhm. Mhm. 81.
Kidogo umri kidogo ameweza ku
Alikuwa ameendaenda kidogo ya 81, mtu mkubwa sana. Mtu mkubwa sana 81 bwana. Mm.
81 ni mtu mkubwa sana, lakini kibibilia
Mm.
amevuka lengo. Kwa hiyo ni kama amepata, maana kibibilia si miaka 70.
So nasemaga miaka 120 au?
Ikizidi hapo 80, 120 ilikuwa neema kipindi hicho.
Miaka na 20. Ah.
Ilikuwa ni neema kipindi hicho wakina Ayubu.
Lakini pia ukifuatia masomo ya Bishop hapa anakuambia kwamba upo uwezekano unaomba Mungu anakuongezea miaka, unafikia hadi miaka 120.
Yeah, inawezekana kwa sababu hakuna jambo ambalo kwa Mungu linashindikana.
Na hii inawezekana hiyo. Inashindikana ya.
Mungu akiamua uishi miaka hata 120 anaweza.
Hata 300 sawa, hata miaka 300 sawa, inawezekana.
Ana unaishi tu. Mbona walikuwa wanaishi mababu zetu ambao walimshika Mungu kweli kweli, walikuwa na imani, Mungu aliwaongezea miaka.
Mm.
Hata ukiangalia Ayubu, baada ukisoma ile Ayubu 42 utaona baada ya kupita mapito mengi sana, Biblia inasema kati ya vitu ambavyo Mungu alirudisha mali zake zote mara mbili.
Maana mimi nakumbuka mm. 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 Mm.
Lakini kitu kingine ambacho Mungu alimpa ni miaka.
Miaka ya.
Alimzidishia miaka. Wewe fikiri kwamba mtu alikuwa ameshazaa na mabinti walishakuwa wakubwa wakafa, sawa, lakini bado tena akaweza kuzaa mabinti wazuri kuliko wale.
Mhm. Mm. Mm.
Maanake ni kwamba alimuongezea miaka akaweza kuzaa tena na kuwalea, unaona eh?
Wazuri ya. Mm.
Kwa hiyo alikufa akiwa na miaka mingi sana.
Sawa sawa.
Na anasema kifo sasa cha hayati Benjamin William Mkapa
Mkapa. Mhm.
kiliacha pigo si kwa Tanzania pekee ila kwa bara zima la Afrika.
Mm.
Kwa hiyo tufahamu hilo kwamba viongozi hao nimewataja ambao leo basi wameweza kuhudhuria kongamano hili ni la pili la kumwenzi aliyekuwa rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa leo Julai 14 kule Zanzibar ambapo rais wetu ameweza kuhudhuria.
Sawa. Mm. Kwa ufupi. Ya. Mm. Mm. La pili. Sawa. Mkapa. Mhm. Zanzibar. Mimi cha msingi nimpongeze mheshimiwa hata kama hayupo kwa Yalanya, kitu cha kwanza kuunda tume ya TAKUKURU. Tumeona watu wengi sana wamepiga pesa, lakini laiti pasingekuwepo TAKUKURU, haya maswali tusingekuwa tunajua. Nakuta mtu labda mkurugenzi wa Mwanza alikabidhiwa maybe shilingi maybe milioni 80 kwa ajili ya kutengeneza kitu fulani. Lakini nakuta anachukua labda shilingi milioni labda ngapi anaweka mfukoni, zingine anafanyia miradi zinapigwa.
Zinapigwa. Kwa mfano Dennis hapa nani, nafikiri kwa ni juzi juzi kuna habari nilisoma magazeti ya jana, magazeti nafikiri ya jana, juzi kuamkia jana kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameweza kumsimamisha kazi mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam na kwa ajili ya wanasema ubadhilifu wa fedha shilingi bilioni ngapi?
Mm. Juzi juzi huyo mkurugenzi. Mm. Ya. Mhm. Mm. Kassim Majaliwa. Mm. Sawa. Ya.
10, na wengine 9 wakaweza kusimamishwa kazi.
Kasimamisha kazi. Mm.
Lakini baada ya kukutwa na hiyo hatia, sawa, kukutana na huo ubadhilifu wa pesa, bado akafunguliwa kesi TAKUKURU.
Mm. Sawa. Mm.
Maana TAKUKURU ndo wakaanza kuchunguza sasa wajue zile bilioni za pesa zimefanya nini na nini.
Zile fedha zimeenda wapi? Zile fedha.
Kwa hiyo ni taasisi ambayo kwa kweli inatusaidia sana.
Yes.
Kwa hiyo ana kila sababu kumuenzi kwa yale ambayo ameweza kuyafanya.
Mheshimiwa. Saa 10 na dakika 23 kipindi One ni mezani, tupo watu wawili ndani ya studio, Denis Tibesugo pamoja na Lea Mnyambwa mpaka majira ya saa 12 za jioni. Tuko katika habari za kimataifa, nambari ya kushiriki nasi ni 0744 95 40 68. Watu watatu wa familia moja ikiwemo mtoto mdogo wakazi wa kata ya Telati katika kijiji cha Arusha wamepoteza maisha papo hapo kwa ajali baada ya kugongwa na gari wakitoka hospitalini wakiwa wamepakizana kwenye pikipiki. Tukio hilo la kusikitisha limetokea usiku wa kuamkia leo katika barabara ya Biampasi katika jiji la Arusha wakati wa marehemu wakitoka kumpeleka hospitalini, ambapo mtoto Ebeneza Molel mwenye umri wa mwaka 1.5 aliyekuwa ameandikiwa sindano za masaa. Wengine waliofariki dunia ni pamoja na mama mtoto Neema Molel miaka 27 pamoja na mdogo wake Agustini Molel miaka 24 ambaye alikuwa dereva wa pikipiki.
Kwa mujibu wa shuhuda wa tukio hilo, John Mushi, marehemu hao walipoteza maisha eneo la tukio baada ya kupata majeraha makubwa na kuvuja damu nyingi. Kaenda kusogezea hapa kuhusu habari hii ya kuhuzunisha pia kutokea kule Arusha, ni kwamba alisema walishuhudia miili ya marehemu hao wakiwa wamevunjika na kusagika mikono na miguu, huku mtoto wa dereva wakipasuka kichwa na kusagika. Naye kaka wa marehemu ambaye ni Daudi Mole alisema kuwa marehemu waligongwa kwa nyuma wakiwa wakipakizana kwenye pikipiki na gari ambalo alikujulikana baada ya kutosimama katika eneo hilo. Habari ya kuhuzunisha ikitokea kule Arusha jamani.
Nilikuwa naangalia katika dondoo za magazeti asubuhi nikakutana na hiyo taarifa
Ya. Nilikuwa sikusikii sawa. Aha.
kwamba nani wawili ni moja ni familia moja, familia moja, na huyo mtoto alikuwa akipelekwa hospitali na akakutana na hilo balaa.
Ya. Hospitali ya. Watatu ni wa familia moja, watatu wa familia moja.
Watatu sasa wa familia moja.
Ya.
Sasa kidogo kama vile inasikitisha na ni kama mfululizo wa matukio hayo, kwa sababu siku ya jana pia nilikutana na taarifa kuhusiana ajali ambayo imeweza kutokea kule Kagera.
Matukio haya Kagera kule Bukoba kule.
Kagera ambapo ilihusisha watu watano wa familia, kwa watu nane, watu nane walikuwa nane, lakini watu watano walikuwa wa familia moja.
Ya. Jumla walikuwa nani?
Alafu nikajaribu kufuatilia habari, nikaona kama inachimba kwa undani kwamba hiyo familia ya watu watano ilikuwa ni kwamba huyo mama, huyo mwanamke sasa kwamba alikuwa anamtoroka mume wake.
Sawa.
Lakini nafikiri nitafuatilia zaidi kama kuna makala fulani imeandaliwa kutokana na hiyo taarifa. Lakini kikubwa zaidi ambacho nazungumzia ni kuhusiana na matukio ya ajali sasa, kwamba tunapaswa basi hata kuomba kwa sababu hiyo ni mara ya ngapi?
Sasa
Ile ya juzi ni Kagera, hiyo kuna hiyo, kuna ile ambayo ilitokea na Shinyanga.
ya. Hii ya Arusha.
Kwa hiyo yanakuta matukio ya ajali.
Yanalandana ya ajali.
Nafikiri sasa madereva waweze kuwa makini wanapokuwa barabarani ili kuhakikisha kwamba tunabeba roho za watu, kwa sababu ile familia ya watu wangapi?
Ya.
Watano Kagera.
Watatu. Ya Kagera kule.
Watu watano wameweza kufariki kwa pamoja, alafu leo watu watatu.
Inauma sana.
Kwa kweli inaumiza, inaumiza sana.
Inauma sana. Aha.
Kwa hiyo hiyo ni habari kutoka Arusha.
Arusha kule.
Lakini pia tuangalie hapa Mwanza, kunani hapa bwana?
Mwanza.
Hapa Mwanza, waziri wa ardhi Mwanza ndio
Mwanza. Ehe, nakusikiliza Mwanza. Mwanza. Hapa ndo kwetu.
Mwanza ndio. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo na Makazi, Dr. Angelina Mabula ameagiza kuundwa tume ya uchunguzi wa eneo la Isamilo jijini Mwanza lenye viwanja 39 linalolalamikiwa baada ya kununuliwa na viongozi wa serikali.
Sawa. Sawa.
Habari inasema kwamba vigogo walionunua ardhi Mwanza kuchunguzwa. Naelewa eh?
Kuchunguzwa.
Eneo la Isamilo ni eneo ambalo
Unapofahamu Isamilo? Hapo ni mjini hapo.
Isamilo si ni mjini kabisa.
Ukipita hapo barabarani unapita hapo kwenye kona umeshafika Isamilo.
Alafu Isamilo miundombinu yake si unaielewa, lakini miundombinu yake ni eneo zuri ambalo tuseme kwa Dar es Salaam tunaweza kusema na maeneo kama Masaki, yani maeneo ambayo ni au Kijichi.
Pajakaa vizuri kwa kweli Isamilo. Ya. Sawa. Masaki nimekaa sana pale Masaki pale.
Masaki umekaa. Kwa hiyo unaona kule miundombinu yake, hali ya hewa na mazingira yalivyo.
Pale kwa Mama Zaituni. Ya. Aha.
Kwa hiyo ni eneo la Isamilo. Kwa hiyo Dr. Mabula amesema hayo katika mkutano akizungumza sana waandishi wa habari akizungumzia kuhusiana na utekelezaji na vipaumbele vya bajeti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa mwaka 2022 2023.
Sawa. 22. Sawa.
Anasema ambacho hicho kikao sasa kilifanyika nafikiri ilikuwa tarehe 13 13 13 Juni
13 ambao ni yesterday. Leo tarehe ngapi? Leo tarehe ngapi leo?
Julai, okay, ni jana ilikuwa jana.
Sawa.
Kwa hiyo wananchi wamelalamika. Sasa inaonekana wananchi wa eneo la Isamilo wamelalamika kuwa licha ya wao kujaza fomu za ununuzi wa eneo hilo bado walipewa viongozi hao na wananchi hawakulipa fidia.
Isamilo.
Yaani kuna wakazi ambao wanakaa sasa Isamilo, unaona na wanauza yale maeneo.
Sawa. Yale maeneo.
Kwa hiyo kuna ilitangazwa kwamba kuna maeneo yanauzwa pale, kwa watu wakachukua fomu wakajaza kwa ajili ya kununua hayo maeneo, unaona Lakini wale ambao walijaza fomu na kwenda kununua maeneo hawakupata.
Hayo maeneo. Sawa.
Kwa sababu gani sasa?
Hivyo viwanja ehe.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Lakini sasa na wale wenyewe wale wakazi ambao walikuwa wanauza hayo maeneo hawajapewa fidia yao baada ya maeneo kuuzwa kwa hao vigogo. Sasa vigogo kigogo, ukishasikia kigogo manake ni mtu ambaye ana nafasi kubwa fulani serikalini na pia ana uwezo pia na pesa, unaona.
Vigogo wenye pesa zao. Pesa inayo ya. Ya.
Kwa hiyo Juni 2, 2022 jiji la Mwanza lilitangaza kuuza viwanja katika eneo la Isamilo, yani mwezi wa sita, mwezi uliopita, kwamba jiji la Mwanza sasa lilitangaza kuuza viwanja katika eneo la Isamilo na kila muombaji alitakiwa kulipa shilingi 20,000 ya fomu.
Ya. Isamilo. Sawa. Ya form ya.
Sawa eh? Ambapo baadhi ya wananchi wamedai kulipia lakini hawakupata majibu. Unaona?
Yaani form nalipia lakini majibu upati.
20,000 imeenda.
Ah, see.
20,000. Sasa 20,000.
Na nadhani wengi walichukua form, kwa hiyo 20,000 wengi watachukua. Ngoja nichukue labda nitapata. Ngoja nichukue nitapata. Kumbe ukuta kuna nafasi imeshapangwa za watu maalum kwamba maybe form zije, lakini kuna maybe moja mbili tatu hawa ndio watachukua ardhi.
Sasa si wanaangaliwa wale ambao kidogo wana nani?
Wana sente.
Ushambwa kigogo. Ushambwa kigogo. Sasa mwenzangu ni fimbo. Sasa utaweza kushindana na kigogo?
Ah, ndio maana kuna kamsemo wanasema hivi, kama una pesa bwana. Sawa.
Ukishaambua kigogo maana yake hapo kutakuwa kuna fimbo. Unaona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama wewe ni fimbo, mwenzako kigogo, lazima kigogo apewe kipaumbele.
Apewe eneo.
Kwa hiyo anasema kwamba walijitokeza kama jinsi ambavyo ilitangazwa na jiji la Mwanza kwamba watu wachukue fomu kwa ajili ya kuweza kuuziwa maeneo hayo, na walichukua fomu kwa shilingi 20,000, na ambapo wanasema baadhi ya watu walilipia hizo fomu 20,000 lakini hawakupata majibu.
Maeneo hayo 20. Yes. Ah, majibu ya.
Sasa kutolewa majibu kwamba sasa tunaenda
Labda majibu labda watawapatia, labda muda bado wanafanya labda research.
sasa sito kama hivyo unaambiwa kwamba tayari Dr. Mabula amesha baini na vigogo amechukua Unaona?
Ameshaingilia kati.
Kwa hiyo Dr. Mabula ameeleza kuwa swala la kuomba viwanja linakuwa wazi kwa mtu yeyote.
Yes.
Akasema kilio cha Mwanza tumekisikia ya kwamba wakilalamika viwanja vya Isamilo kwamba wamepewa vigogo watu.
Vigogo watupu tu.
Yani wamepewa nani? Lakini kweli mtu wa kawaida unaweza kujenga Isamilo?
Unajenga.
Unajenga?
Unajenga.
Wapo ambao wanaweza kujenga, lakini mbona wapo ambao sio hawana nafasi yote serikalini, lakini wana uwezo tu wa kujenga.
Wapo wengi wamejenga tu. Watu unao hivi nikwambie kwa asilimia kubwa watu wenye uwezo ni wafanyabiashara.
Wanaweza kujenga.
Na ukifanya research hata Tanzania nzima wengi wafanyabiashara wamepangisha watumishi wa umma kwa taarifa yako kama hujui.
Wafanyabiashara. Basi anasema yeye kama waziri amepata taarifa hiyo kwamba viwanja hivyo pamoja na kwamba wametangaziwa wananchi mbalimbali kuchukua fomu, kujaza, lakini hivyo viwanja vimeuzwa kwa vigogo tu, vigogo tu sasa.
Sawa. Vigogo wenye pesa, wenye pesa.
Unaona? Ni vigogo hivyo sio vifimbo.
Wenye pesa.
Kwa hiyo anasema kama wizara anasema ameshaelekeza kwa katibu mkuu aweze kuunda tume ije kufanya uchunguzi sasa ili kuona ni halali au malalamiko hayo ni ya kweli.
Sawa sawa sawa.
Unaona Dr. Mabula sasa anasema kama waliomba kwa utaratibu ambao wameomba wengine hapakuwa na kesi, lakini kama wamezunguka nyuma ya mlango na kama walivyosema jinsi ambavyo malalamiko sasa yameenda iko kwenye wizara, anasema basi litakuwa ni jukumu jingine.
Sawa. Ya wanavyolalamika ya.
Naomba nisitoe maelekezo, maana nilishatoa maelekezo badala ya kuona kilio hicho kwenye anasema kwenye vyombo vya habari mbalimbali aliona hayo malalamiko wananchi wa Mwanza wakilalamika.
Ya watu wakilalamika. Lalamika.
Ndio waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Dr. Angeline Mabula ameamua kuagiza tume ya uchunguzi iundwe ili
Iundwe jamani, wakazi wa Isamilo watendewe haki jamani.
kuangalia sasa kwamba hawa ambao wamechukua kama ni vigogo wamefuata zile process kwamba walichukua na wenyewe fomu eneo na 20,000 zile wakalipa.
Ya. Form. 20 20 ya.
Ehe. Basi ikatokea kwamba wao ndo
How maybe walikuwa wanafanya wana analyze kwamba kama labda Denisi kataka kiwanja form kachukua 20,000, lakini Denisi ikiwanja inauza labda milioni 50, ataweza kununua milioni 50? Ah, tumeweka pembeni Denisi. Lea Mnyambo kiwanja kinauza milioni 50 nayo, amna tuweke huyu Denisi au labda huyu Getu, huyu uwezo anao, ngoja tumweke huku.
Ala.
Labda alikuwa anachambua hivyo.
Sasa hii ya waziri wa nyumba na makazi huyu Dr. Mabula, pamoja na kwamba amesema hivyo kwamba hata kama mtu amefuata zile process zinazotakiwa, lakini bado kuna uwezekano tu wa kigogo, yani kigogo kupata nafasi, kwa sababu mtu si anaangalia tu, mtu anakwambia bwana, nimechukua fomu kwa 20,000, hebu nifanyie fanyie, unaona
Zile process. Yeah, wanaangalia muonekano. Sasa naambia Katabila hapa kuna kiwanja inauza milioni 2, Katabila milioni 2 ataipata. Hamna, ngoja tumpe Lea Mnyambo ana hela huyu. Ngoja Katabila tumweke pembeni, tutamtafuta labda sehemu nyingine, labda huko Shibura, mambo kama hayo.
Kwa hiyo inaweza ikafanyika, lakini ngoja uchunguzi uendelee.
Naweza kafanyika. Sawa.
Alafu tutajua kwamba ni kitu gani kinaendelea.
Kipi kinaendelea? Saa 10 na dakika 33 tumetoka kwa dada Lea Mnyambo kusogezea habari za kitaifa. Twende kwa Tibesigwa, naambia kama mwanajeshi mstaafu ahua wakigombania mpaka ni wapi nikusogezea kupitia kipindi cha Mezani, ukiendelea kushare nasi kupitia 0744 95 68. Bwana mwanajeshi mstaafu wa jeshi la wananchi JWTZ Mheshimiwa Jonas Zinganyige miaka 71 anashikiliwa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa tuhuma za kumpiga risasi na kumuua mfanyabiashara anaitwa Patient Rwamwaridi miaka 48. Ambapo kamanda polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Mheshimiwa Jumanne Muliro amesema hayo jana na kuongeza kuwa baada ya tukio hilo mtuhumiwa alikimbia lakini alikamatwa eneo la Kibaha maili 1. Amesema mstaafu huyo mkazi wa Mbezi Juu alifanya mauaji hayo Julai 9 mwaka huu saa 4 asubuhi baada ya Patient ambaye ni mkazi wa Wazo Mivumoni Kinondoni kufika eneo hilo kwa lengo la kukagua mipaka ya kiwanja chake. Kunukuu hapa kondo hivyo habari inaishia hapo bwana, na tayari imeshawekwa mikononi mwa polisi. Huyu ni mstaafu wa jeshi la polisi, ni mstaafu wa jeshi la wananchi JWTZ anaitwa Jonas miaka 71 amemuua Patient miaka 48 bwana, akigombania mipaka. Mtu ngoni nikaangalia kiwanja changu kule Shibura, kumbe pale Shibura uliponunua kiwanja kuna mtu ambaye alikuwa ni kigogo anacheo maybe serikalini, na mimi unakagua tu mbao unapigwa mtama ngwara, unapigwa fimbo kwamba una kiwanja, hakuna kiwanja chako hapa bwana. Lakini hivyo bahati nzuri imeshamkamata, yuko mikononi mwa polisi huyu jamaa Jonas Zinganyinge.
Kwamba alitaka kudhulumu kiwanja.
Yaani alienda kuangalia eneo lake la kiwanja huyu Patient ana miaka 48. Sasa alipoenda kuangalia kule kiwanja, sasa si kwa bahati mbaya jamaa akampiga risasi, maana hapa hawajaandika kwa undani zaidi kwamba alienda kuangalia kiwanja, eneo lake la kiwanja, lakini kwa bahati mbaya huyu jamaa mwanajeshi mstaafu akampiga risasi. Sasa labda alikuwa anagomba labda mipaka, labda hii eneo langu bwana, mpaka wangu labda unaishia hapa. Jamaa akampiga mtama, mambo kama haya. Unajua
Hasa unaweza kuta ni hatua moja tu. Yaani mnachogombania ni
ukifuatia kule Bukoba dada, mtu yuko radhi, yani anagombania sentimita 1, yuko radhi apige mtu mpaka amvunje mguu. Ardhi tu kidogo tu, hata kama ni peni tu, hata kama ni peni.
hapa mipaka.
Wewe hii ni ardhi yangu. Hii hata kama unakuta labda ulipanda mti, mizizi ikaenda kwenye ardhi ya Lea. Ambia bwana, pakwa hii mizizi imekuja kwenye ardhi yangu, huu mti ni wa kwangu. Watu wanapenda mikesi huko sehemu nyingine bwana.
Kuna shida kubwa katika mipaka kwa sababu unakuta hata ardhi, yani ukiona mtu ameanza kugombania ardhi muogope sana.
Ya ardhi ya. Mwogope sana.
Yani ardhi kuna shida kubwa kwa sababu unaweza kukuta mtu anaweza kufanya jambo kubwa hata kuuana. Hatua moja tu, yani ile hatua moja tu, mtu anaweza kufanya tukio kubwa sana.
Ya. Lakini watu wengine pia wanapenda kesi, yuko radhi auza hata mali zake zote, lakini apambanie huo mzizi.
Hiyo hatua moja hiyo, hiyo hatua moja hiyo
Hatua moja tu anauza hata shamba, hata mbuzi, kuku, ya ili akuendeshe.
ni shida kubwa.
Kama ukikumbana Bibi Janeti alishtaki sene mahakamani.
Shida kubwa sana.
Sasa mtu kama ameshtaki sene mahakamani, mtu kama huyu bwana, ukigombania ardhi inakuwa ni hatari sana.
Ni hatari, inakuwa sio jambo jema.
Sawa, twende kwako.
Lakini ambaye sasa ni mbunge wa jimbo la Babati mjini Paulina Gekula, ambaye pia ni naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, ameweza kuzungumza jambo kuhusiana na sensa ambayo inatarajiwa kuanza Agosti 23, kwamba watoto wenye ulemavu wasifichwe.
Nani? Sawa. Sawa. Wasifichwe
Wasifichwe watoto wenye ulemavu, watoeni wahesabiwe.
ulemavu.
Unaona eh?
Sawa.
Wananchi wametakiwa kuwa tayari na kujitokeza katika sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika Agosti 23 mwaka huu. Si mwezi huu unaofuata, eh?
Ya unaofuata mwezi wa 8 huo.
Mwezi huu unaofuata, kwamba mwezi wa 8 tarehe 23 zoezi linatarajiwa kuanza.
Kwanza.
Lakini aidha amewataka wenye watoto wenye ulemavu wasiwafiche watoto wao
Sawa.
ili nao wapate haki yao ya msingi ya kuhesabiwa, na pindi serikali itakapoleta mahitaji kwa ajili ya kundi hilo asiachwe yeyote. Kwa maana gani?
Sawa.
Kwamba hii sensa itasaidia pia kujua serikali kwamba kuna watoto wangapi wenye ulemavu, namna gani waweze kuwasaidia, hata kama wanapokuwa wanatoa bajeti au wanafanya chochote, wao wanajua kwamba wanatoa kwa watoto wangapi.
Yes. Wangapi? Ya.
Kwa hiyo ina maana kuwaficha ndani ni kuwanyima haki zao za msingi.
Za msingi.
Unaona?
Sawa.
Kwa hiyo wito huu umetolewa na mbunge wa jimbo la Babati mjini Paulina Gekul, ambaye pia ni naibu waziri na utamaduni, sanaa na michezo, wakati akizungumza na wakazi wa kata ya Maisaka akiwa katika ziara yake ya siku ya kwanza yenye lengo la kuwapa mrejesho wananchi na kusikiliza kero zao. Amesema wananchi wanatakiwa kuwa tayari kuhesabiwa.
Kuwa tayari kuhesabiwa. Mbona cheka sasa? Isha, sasa unacheka nini? Wananchi inabidi wawe tayari kuhesabiwa.
Hata umekuwa mkalimani.
Amina kazia, najua hilo ni swala la ukazia hilo.
Haya, sawa. Haya, sawa. Kwamba umesha nani? Haya, anasema kwamba amesema wananchi wanatakiwa kuwa tayari kuhesabiwa ili kuweza kuingia mkono katika kuiunga mkono serikali katika mipango yake ya kuwaletea maendeleo wananchi wake.
Sawa. Sawa sawa sawa.
Akasema kwamba wakati utakapofika
Aha.
tujitokeze kuhesabiwa. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumejitendea haki sisi wenyewe, kwa kuwa hatutarukwa na maendeleo.
Aha.
Naona kwamba hili kundi la walemavu kama haitafahamika kwamba idadi yao wako kiasi gani, sawa, linaweza kurukwa na maendeleo, kwa sababu hata bajeti itakapokuwa inatolewa haitatolewa kulingana na uhitaji wao.
Sawa. Ya.
Naelewa eh? Kwa mfano labda idadi ikaja kwamba ambao labda 500, kumbe 200 wamefichwa.
Walemavu maybe ni 500. Lakini kuna wengine 200 wamefichwa. Ya.
Unaona? Kwa hiyo inaweza ikatolewa bajeti kwa ajili ya watu 500, unaona, wakati 200 wamefichwa.
500. Ah, sawa. Hawana kazi.
Kwa hiyo tunakuwa tumewanyima haki wale 200, haki za msingi.
Ya, sawa. Haki za msingi.
Kwa hiyo amesema kwamba watu wakihesabiwa na kujulikana idadi yao kwa usahihi itasaidia serikali kupata taarifa za msingi zitakazosaidia mchakato wa utekelezaji wa dira ya maendeleo ya mwaka 2025, mageuzi ya masuala ya afya na jamii, pamoja na ufuatiliaji wa ajenda za maendeleo za kitaifa, pia katika mamlaka za wilaya katika utekelezaji wa mipango ya maendeleo ambayo huakisi matakwa ya watu katika ngazi husika na kusaidia kwenye uwiano wa mgawanyo wa rasilimali.
Sawa. Na tano. Sawa. Sawa sawa.
Unanielewa eh? Kwa sababu katika mambo haya kuna imani potofu baadhi yetu wa Tanzania.
Nimekuelewa. Imani potofu. Sawa. Tunaamini vibaya.
Kuna watu wanaamini kwamba ukimtoa mtoto mlemavu akihesabiwa kwamba labda unaweza
Laana.
kupata laana, unaweza ukawa, yani kuna imani fulani imejengeka baadhi ya jamii hasa vijijini.
Ya.
Hasa vijijini huko.
Eti mtu anakuja kunihesabu watoto wangu atawalisha. Mimi siwezi sikukubali kuhesabiwa.
Siwezi amhesabili, wanataka tu kumpeleka mtoto wangu.
Hamna. Yani naomba Kukunura jifiche chini ya kitanda wasikuone kabisa, mfunike na blanketi.
Wanamfunika.
Sasa ukimficha Kukunura asihesabiwa hatapata haki za msingi.
Unaona? Kwa hiyo unakuta inakuwa
Hey, dada wewe bwana.
kwa hiyo ina maana kwamba tunachotakiwa Watanzania ni kuhakikisha kwamba tunaisupport, tunaiunga mkono serikali, tunajitokeza kwa wingi na sensa inaanza tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022, ambao ni mwezi ujao sasa, baki siku chache tu, siku chache kwa zoezi la kuanza.
Ya, tunajitokeza. Tarehe 23. Mbili, yes. Mwezi ujao, ya. Tumeweza kama siku chache sana. Leo tarehe
Kwa hiyo tunakumbushwa kwamba hata kwa wale watoto ambao wana ulemavu tuwatoe waweze kuhesabiwa wapate haki zao za msingi.
Tuwatoe ndani. Sawa.
Hivyo tu.
Hongera sana. Naona lakini naomba mikono yako itulie. Saa 10:41 nipo kwa dada Lea Mnyambo hapa bwana. Ananipa habari mbalimbali, lakini nambari ya kutoa message ni 0744 95 40 68 kama tuko pamoja sana, lakini kwa kile pia ambacho tunakusogezea. E bwana, shilingi bilioni 75 kuimarisha upatikanaji umeme Simiyu. Makofi kwa Mheshimiwa Samia kufuatana na safu yake ya uongozi ambayo ameifanya.
Kwamba nini?
Shilingi bilioni 75 kuimarisha upatikanaji umeme Simiyu.
Simiyu.
Unapafahamu? Unapafahamu?
Sio kwa Mara huko mama. Simiyu ni wapi?
Bwana, katika habari picha hapa naona wanafunzi wa shule ya sekondari Ikungulia iliyopo wilaya ya Bariadi kule ambayo wameunganishiwa umeme kupitia mradi wa REA awamu ya pili, wakifurahia na waziri wa nishati Mheshimiwa January Makamba baada ya kuona manufaa ya umeme uliowezesha kuweka makambi ya kujisomea, kutumia vifaa vya tehama na kusaidia kwenye majaribio ya kisayansi. Kwa pia naona hapa na wanafunzi wanampongeza Mheshimiwa January Makamba wakimpigia makofi, lakini pia shangwe na vigelegele zikienda kwa Mheshimiwa Samia Ambaye anaongoza mawaziri hayo pia kwa ujumla. Bwana pia waziri wa nishati hapa naona Mheshimiwa Jane Makamba naona anazungumza na waandishi wa habari pia na wananchi wa kijiji cha Momela wilayani Itilima mkoani Simiyu, ambapo aliwaeleza kuhusu kazi zinazoendelea za usambazaji umeme vijijini pamoja na mpango wa serikali wa uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi ya kupikia vijijini. Kwa cha msingi tuzidi kumpongeza Mheshimiwa Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha CCM kwa kazi yake ambayo anaifanya, maana vyote ambavyo vinafanyika kuhusiana na kusambaza, kujenga barabara, kujenga madaraja, vyuo vya shule za wanafunzi, lakini vituo vya polisi, umeme kuzidi kusambaa mikoa mbalimbali, yote ni kazi ambayo inafanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sawa, karibu sana dada.
Mwene habari njema kwa watu wa Simiyu kwamba sasa mambo umeme unakuwa
Simiyu ya. Vipi kwenu kijini umeshaenda umeme?
wapi?
Kwenu huko kwenu kijini.
Umeme sasa hivi umeme umefika kila sehemu, afu kuna umeme ule wa REA.
Ah, wale sasa kwenu upo wale au wa kawaida?
Wapi kijijini kule kwetu?
Kwenu.
Ule wa kawaida upo.
Wa kawaida. Kwenu upo?
Upo.
Sawa.
Tena sasa hivi ni unajua gharama za TANESCO sio kama zamani.
Unajua
Kuvuta umeme yani mpaka uwe tajiri, uwe na hela.
ya tajiri ya.
Sasa hivi hata mwananchi wa kawaida anavuta.
Lakini sasa hivi pia teknolojia imerahisishwa sasa hivi kuna umeme wa sola, unaweza kununua sola yako kafunga. Watu wanakuta mtu ana sola yake ndani ametulia, anakula la.
Basi sasa hivi kwa kweli umeme, shirika la TANESCO limejitahidi kwa sababu hata unakuta mtu ana nyumba yake ya miti tu lakini ina umeme, ina umeme.
Anaweka umeme ya. Ana umeme ya.
Kwa hiyo tunaipongeza serikali pia kwa hilo.
Kwa kazi hiyo.
Kwa kazi hiyo nzuri.
Sawa bwana.
Lakini pia tuangalie kwamba naibu waziri ofisi ya Rais, Management na utumishi ya utumishi wa umma na utawala bora, Mheshimiwa Deogratias Ndejembi amewaasa watumishi wa umma kuwa na maadili ili kujenga taswira nzuri ya serikali kwa wananchi ambayo ndio walengo wakuu wa huduma zitolewazo na taasisi za umma nchini.
Sawa. Sawa sawa.
Unaelewa? Lakini hapa nachokizungumzia, amewaasa watumishi wa umma kuwa na maadili ili iweje?
Nakuelewa pia nakusikiliza vizuri sana dada Lea.
Ili kujenga taswira nzuri ya serikali.
Amewasa?
Maana yake kwamba hawa watumishi wa umma wanaiwakilisha serikali, unaelewa eh?
Aha, nimekuelewa hapo.
Kwa hiyo kama hawatakuwa na maadili mazuri, maana yake unaichafua nini serikali. Ndio lugha ambayo tunaweza tukafanua hapa.
Serikali, aha. Hapa nimekuelewa.
Ndio maana nimekuuliza umenielewa?
Nimekuelewa dada.
Haya, sawa. Kwa hiyo amewataka ni naibu waziri ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora, Mheshimiwa Deogratias Ndejembi amewaasa watumishi wa umma kuwa na maadili ili kujenga taswira nzuri ya serikali kwa wananchi ambao ndio walengwa wakuu wa huduma zitolewazo na taasisi za umma nchini.
Sawa. Sawa. Sawa.
Unaona eh?
Nimekuelewa hapo.
Kwa hiyo Mheshimiwa Ndejembi ametoa wito huo kwa watumishi wa umma nchini wakati akizungumza na watumishi wa umma wa halmashauri ya wilaya Monduli kwa ziara ya kikazi yenye lengo la kuhimiza uwajibikaji na kutatua changamoto zinazowakabili watumishi wa umma katika wilaya hiyo ya Monduli.
Sawa.
Lakini Mheshimiwa Ndejembi amesema watumishi wa umma ndio kioo cha jamii.
Ndio kioo cha nini?
Mtumishi wa umma ni upi? Mwalimu, daktari,
Kipindi niko sikia dada, kipindi niko darasa la ngapi ulikuwa naomba msanii pia ni kioo cha jamii. Kwa hiyo kumbe na watumishi wa umma ni kioo cha jamii.
hawa sasa ndio wana ulikuwa unasikia hiyo sijui msanii kioo cha jamii, kioo cha jamii.
Eh, na wewe si kioo cha jamii, na wewe ni kioo cha jamii wa waandishi wa habari. Tulijifunza chuoni kwamba mwandishi ni kioo cha jamii au hujui?
Tuseme tu katika nafasi ya kila mmoja katika jamii, unapokuwa una nafasi yoyote katika jamii, sawa, wewe ni kioo cha nini?
Ya. Ya.
Cha jamii.
Cha jamii.
Kwa mfano, uko katika nafasi labda ni taaluma yako ni uandishi wa habari.
Lakini pia Ya.
Wewe ni kioo cha jamii. Watu wengi wanategemea kujifunza kutoka kwako.
Kwako cha jamii.
Wewe ni kioo cha jamii. Sasa hawa ni zaidi ya kioo cha jamii, hawa ni kioo cha serikali pia, kwa sababu serikali inawaangalia wao kile ambacho wanakifanya, unaona.
Aha.
Lakini wao manake jamii inawaangalia wao kwamba wanaiwakilisha serikali.
Sawa. Serikali.
Kwa hiyo ina maana wao wakienda kinyume, inaonekana serikali nzima ina shida, unaona eh?
Ya. Hapo nimekuelewa.
Kwa hiyo wanaonekana kama ndio wametumwa, maana si watumishi wa umma, yani watumishi wa kutumikia umma, umma manake wananchi, sawa.
Umma. Aha.
Wametumwa na serikali kuwatumikia nini?
Wananchi.
Wananchi. Kwa hiyo ina maana kile unachokifanya kule kwa wananchi, wananchi wanajua ndio agizo la serikali.
Serikali ambao ndo government.
Unaelewa? Na ndio maana unakuta hapa Mwanza baada ya viwanja hivyo kupimwa na kulipia na nini, wamerudi kulalamika kwenye serikali kwamba labda ndio wameweka utaratibu huo kwamba vigogo wachukue hizo ardhi.
Serikali ya. Wa namna hiyo.
Kwa hiyo maana malalamiko yoyote haya yanarudi kwenye serikali.
Maeneo.
Serikali isipochukua hatua, maana yake wana serikali kwamba labda ndio msimamo.
Ndo msimamo wao, ndo mipango yao.
Ehe, na ndio maana sasa Huyu naibu waziri akawaasa watu au watumishi wa umma kwamba wao ni kioo cha jamii, lakini pia wanapofanya kinyume na kile ambacho serikali wanataka kufanya, maana wanaiwakilisha serikali, maana yake ni kwamba wanaingiza serikali kwenye mfumo ambao waonekane kwamba wao wana nini, yaani mfumo mzima wa serikali uonekane una shida.
Sawa.
Lakini pia Mheshimiwa Ndejembi amewataka watumishi wa umma kuzingatia utunzaji wa siri za serikali.
Sawa sawa.
Siri za serikali.
Serikali tunza siri.
Kuna siri
Watu wengine wakuta wanatoa hadi siri za ndani. Sasa inakuwa ni hatari sana.
za kwake mwenyewe zinamshinda.
Yaani akipata tu neno la umbea lazima amwambie mtu, wewe nimesikia jamaa alipigwa usiku na mwiko. Hawezi kutunza siri.
Atatunza siri za serikali. Kwa hiyo kuna shida hapa, lakini anasema wazingatie kwamba ni muhimu na ni wajibu wao kuhakikisha kwamba pia wanatunza siri za nini?
Za serikali.
Za serikali wakati wa utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku, ili taarifa na nyaraka za serikali ziendelee kuwa katika mikono salama ya serikali yenyewe. Unaona?
Ah, kumbe.
Watumishi wa umma, hakikisheni mnatunza siri zote za serikali.
Za serikali. Watumishi wote hakikisheni mnatunza siri za serikali. Sawa sawa.
Mnazozifahamu kupitia utendaji kazi wa shughuli zenu za kila siku ili kuviisha viapo vyenu mnavyoajiliwa.
Siku.
Maana unapo mtumishi wa umma unapoingia kazini unaapishwa.
Unakula kiapo ya.
Kana kama waheshimiwa mahakimu wanaapa.
Ushaikuwa hapa kweli?
Nani?
Wewe kwa kazi yote ambayo ushawahi kufanya tangia umezaliwa mpaka umefikia hapa, ushawahi kuwa hapa popote, haijalishi ni chuoni, shuleni, wapi wapi, mitaani?
Sasa shuleni chuo lazima
Wewe nakuuliza swali, ushawahi kuapa au kuapishwa pale?
unaapa tu sasa.
Wewe uli hapa wapi? Mimi hapa shuleni pale kipindi nakula kiapo cha HP, lakini pia shuleni hapo cha waziri mkuu niliapa. Mimi nilipata vyeo cha waziri mkuu na HP. Sasa sijajua labda wewe niliapa.
Uliapa.
Pole sana.
Haya, mimi nishawahi kuwa class leader nikiwa chuo.
Nani? Mtunza monitor.
Wanaita CR, CR.
Monitor. Ndo monitor.
Sisi kule tunaita class leader CR. Nafahamika hivyo.
Ndo wale kusanya madaftari.
Kwa hiyo niliapa, lakini pia nafasi nyingi tu nimefanya, nimeapa pia. Kwa hiyo hivyo, kwa upande wake
Hongera sana. Hongera sana, hongera sana.
Kwa upande wake mkuu wa wilaya Monduli Mheshimiwa Frank Mwaisumbe amemshukuru Mheshimiwa Ndejembi kwa kuhimiza uadilifu kwa utumishi wa wilaya yake, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu na ufafanuzi wa masuala mbalimbali ya kitumishi.
Sawa.
Lakini naye afisa maendeleo ya jamii Bi Rose Muhina kwa niaba ya watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Monduli amemshukuru Mheshimiwa Ndejembi kwa kusikiliza kero na changamoto zinazowakabili na kuzifanyia kazi papo kwa hapo, ikiwa ni pamoja na kutoa ufafanuzi wa hoja mbalimbali za kiutumishi walizo ambazo zimewasilishwa. Lakini naibu waziri ofisi ya Rais Management ya utumishi wa umma na utawala bora Mheshimiwa Deogratias Ndejembi amefanya ziara ya kikazi ya siku moja katika halmashauri ya wilaya Monduli kwa lengo la kuhimiza uwajibikaji kwa watumishi wa umma na kukagua utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya maskini katika halmashauri hiyo.
Sawa. Oh.
Kwa hicho ndio kikubwa ambacho kilimpeleka huko.
Kumbe. Sawa. E bwana, ni saa 11 kasoro na leo tunaenda, tutakuwa na muda mfupi sana. Tupo watu wawili ndani ya studio, Denis Tibesigwa na Lea Mnyambwa. Tunakusogezea habari ambazo zimechukua nafasi kwa siku ya leo. Zipo habari nyingi sana ikiwemo daktari mbaloni kwa tuhuma za kubaka, tutakusogezea baadaye katika habari za kimataifa. Lakini pia watu mkiambiwa muokoke mnakataa. Kuna habari pia tutakusogezea baadaye. Jamaa alienda alienda kushindania kunywa pombe, amepoteza maisha. Tutakusogezea baadaye kupitia kipindi hiki cha Mezani, na mdau nimpatie fursa kidogo dada Lea Mnyambwa aweze kupitia baadhi ya meseji ambazo umetutumia jioni leo.
Sawa, tuangalie message ambazo wasikilizaji ambao wanatufuatilia sasa wameweza kututumia message zao hapa na
Sawa.
okay. Kwa hiyo amesema okay, sawa. Kwa hiyo anasema tuko pamoja sana kaka Dennis pamoja na dada Lea Mulambo, niite Richard telefone napatikana Mwakalundi Center.
Asante.
Lakini anasema jamani, mauaji yamezidi jamani duniani jamani, na amesikitika sana mchungaji Boda wa Kigala.
Pole sana. Kigala Buswelo pale yaya.
Anasema kaka Dennis Malibu, haya karibu kwenye semina Nyakulunduma ngoma ya Yesu. Unaelewa?
Asante.
Umeelewa?
Nimeelewa. Yaani amenikaribisha kwenye semina.
Umeelewa? Okay, sawa. Pamoja sana na okay, sawa.
Huyu anasema mwana wa Yesu. Haya, asante sana. Na meseji zimekuwa nyingi hapo afu zime. Haya, anasema sensa inabidi watembee mafungu, kila mtu apate chake, watembeze mafungu. Yani
Hata nataka pesa.
mimi Deusi niko Kiloleli kwamba ukihesabiwa ulipwe, au anamaanisha nini?
Aha. Yani atakuwa ndio hivyo, kama watu wapewe rushwa ndo mtu akubali kuhesabiwa.
Lumwecha Mahagala wa Ilungu Kandawe anasema tupo pamoja mezani leo, asante sana.
Asante sana.
Hakika hayati Benjamin William Mkapa tutazidi kumwenzi mambo mazuri yote aliyofanya katika nchi yetu ya Tanzania. Anaitwa Joseph Senga Senga wa Mapilinga Misungwi, asante sana.
Asante.
Anasema anaitwa Ikisa Gama fundi Welding Ilungu, tupo pamoja mezani leo.
Barikiwa sana.
Anasema anaitwa Switchbet Dominiki, tuko pamoja sana na kipindi cha mezani. Mungu abariki hapo studio, tuko pamoja sana, asante.
Asante sana.
Anasema Bwana Yesu apewe sifa hapo studio.
Amen, amen.
Huyo mwanajeshi mstaafu wa Nyongwe, maana aliua kwa kukusudia. Anaitwa Onesimo Kalebu, anasema yuko maeneo ya Kishili Kinindo, Mwanza, Tanzania.
Asante, maoni yake hayo.
Anasema dada, sasa wizi umerudi kwa kasi mpya na nguvu mpya. Hapo mpo jamani. Je, mbona haya, huyu anazungumza zaidi, lakini sema ni shauri serikali iweke matuta na alama za barabarani kupunguza ajali au kumaliza kabisa ili kutopoteza nguvu kazi za taifa. Anaitwa Joseph Kasanga kutoka Nyasaka, Mwanza.
Asante sana.
Bwana Yesu apewe sifa hapo studio, asante sana.
Amen.
Amina. Pia anasema huyo mwanajeshi mstaafu wa Nyongwe, maana aliua kwa kusudia. Onesimo Kalebu, Kalebu nipo Kishili Kinindo, Mwanza, Tanzania.
Asante.
Anasema kaka Dennis na dada Lea, Mungu atusaidie, maana matukio yamezidi sana. Pole kwa familia ya watu watatu kufariki kwa siku moja. Da, anaitwa Mama Esther kutoka Msumbiji, anazungumzia ile ajali ambayo imetokea kule Arusha.
Arusha.
Anasema mlinzi wa Nyanta Kubwa, Nyanta Kubwa kwa paroko tunasikiliza mezani na shemeji mama Leo. Haya, asante sana, msalimie.
Salimia shemeji bwana.
Msalimie sana hapo. Mimi Mduvi kutoka Kome, Mulumea, anasema Mulumea huyo akanyie ndo huyo sasa, anamaanisha nani?
Hiyo ni jina. Atakuwa hiyo mwanajeshi mstaafu yule.
Anamaanisha mwanajeshi mstaafu.
Yule aliyefanya matendo ya ajabu.
Ehe. Anasema na huku Buhongwa kuna watu. Haya, usipige simu ndugu yangu, ukipiga simu manake sitaweza kusoma message. Anasema kuna huku Buhongwa kuna watu wameuza eneo la bondi la bondi ya Pama ya Pam.
Bondi au ni bonde? Itakuwa ni bonde nadhani, itakuwa ni bonde.
Bonde itakuwa ni bonde eneo la bonde ya Pam. Unaomba na shule aje huku atatue eneo la shule nafikiri Angelina.
Hapo wahusika watafuatilia
Haya, anamtaka waziri afike huko Buhongwa nako akatatue hiyo kero huko ya ardhi.
hiyo kero ya.
Lakini anasema pole kwa wale waliofariki huko Arusha, tuombe madereva wawe makini sana wanapokuwa barabarani. Anaitwa Rema Charles kutoka maeneo ya Bugarika.
Asante.
Asante sana kutoka hapo. Anasema kaka, Mungu awarehemu hao marehemu na familia, Mungu awape nguvu. Anaitwa Ngoma ya Yesu.
Asante Ngoma Yesu.
Asante sana. Anasema mimi nalia, nalia na vyombo vya usafiri, yaani ajali za mara kwa mara.
Pole.
Naitwa Bahati Kazuka, anasema inaumiza sana.
Asante Bahati.
Haya, asante. Sasa mimi
Sawa sawa. Nakusikiliza.
Marco Mataba kutoka Maitele Kome anasema inauma sana kwa yale kwa ajali ambazo zinaendelea kutokea. Tuko pamoja hadi mwisho. Anaitwa Lameki pande za Shibula Mwanza, pamoja na Mama Elisha.
Asante, asante.
Mungu akubariki sana.
Wanakusikiliza wote hao.
Anasema hivi kaka, Rais Mkapa aliingia madarakani tarehe ngapi, mwezi wa ngapi na mwaka gani? Hiyo ni interview ndugu yangu, unaona sasa.
Nakusikiliza. Tuna dakika moja dada, tukapate burudani.
Kwani nisisome niendelee?
Soma message kama mbili mbili tu.
Kaka bwana asifiwe. Shikamoo. Naitwa Sara Paul kutoka Malibe.
Malaba.
Tuko pamoja sana, tuko na Mama Shimu.
Asante.
Lakini Alfa kutoka Kilimabuyu Ukerewe, tuko pamoja. Anaitwa Lea, anapatikana Sengerema. Haya, anasema Haya, tuko pamoja sana. Ekisa Gama Fundi William anasema Ilungu, asante sana.
Magu.
Huyu anasema dada, haya asante sana, tuko pamoja sana. Wengine wanapiga simu kama hivyo, meseji ni nyingi kweli.
Sawa.
Kumwenzi mtu aliyekufa, kumfanyia ibada ikiwa kama alishapoteza maisha muda mrefu. Haya, sawa, nazungumzia
Sawa sawa. E bana, muda umeisha.
Muda umeisha.
Muda umeisha, inabidi tukapate.
Sasa wewe unapiga hata filimbi sasa,
Muda umeisha, inabidi tu
unani alert.
usikimbie sasa.
Unaniweka tayari.
Tayari muda inabidi tukapate burudani, baada ya burudani tuje kwenye habari za kimataifa.
Katika habari za kimataifa
Ya, maana leo tunajua la mambo leo mambo mengi sana. Sawa, tupo watu wawili, dada Lea Mnyambwa na Denis Joseph Tibesigwa. Asante sana.
Ni mbali nilikotoka Mungu wangu, kweli nashangaa. Nilikuwa nimepoteza tumaini, ila Mungu karejesha yaliyoliwa na madumadu, yaliyoliwa na palale, yaliyoibiwa na adui ulirejesha. Ulirejesha tumaini, amani moyoni ulirejesha, ulinipa na furaha ya milele. Kama isingekuwa ni wewe, maisha yangu yangekosa tumaini. Ila zako neema na rehema zimenipa nafasi ya kuwa hai. Hey, wa kuabudiwa ni wewe Bwana, umenitoa mbali Baba, umeniheshimisha, uinuliwe, usifiwe sana, wa kuabudiwa ni wewe, usifiwe Baba, umenitoa mbali. Kumbe niliyakosa mengi, kumbe nilichelewa kujua. Mwanzo nilidhani ili niwe na amani, kwanza niwe na fedha, yani niwe tajiri.
Unasikiliza Living Water FM.
Kumbe nilijidanganya sana, kumbe jibu la yote ni Yesu. Yeye kanibariki baraka zisizo na majuto, najenga ninaishi, napanda ninakula, nafurahia maisha ndani ya Kristo. Wa kuabudiwa ni yeye, wa kusifiwa ni yeye.
Huyu hapo ni Alikado Milambo anakuambia wa kuabudiwa ni wewe, wa kuheshimiwa ni wewe, ikiwa ni saa 11 na dakika 1. Tumebakiza dakika 29 kutoweka ndani ya studio kwa ajili ya kuupisha kipindi kingine kiweze kuendelea hapa. Tupo watu wawili ndani ya studio, Denis Tibesigwa na Lea Mnyambwa, mpaka majira ya saa 12 za jioni tutakapokuwa tunakwambia bye bye. Na muda huu tutaenda kupitia habari za kimataifa tukiwa tunakimbizana na muda huu kwa ajili ya kumpisha mtumishi wa Mungu Pastor Simwe. Ikifika saa 11:30 tutakuwa naye hapa kupitia masafa ya 103.3. Na muda huu tuanze na Lea Mnyambwa, utusogezee habari za kimataifa ambazo zimechukua nafasi kwa siku ya leo.
kuna mlipuko wa ugonjwa ambao umetokea hapa kwetu Tanzania, hasa katika mikoa ya kusini.
Wapi?
Mikoa ya kusini manake Lindi huko, Mbeya, Njombe yote ni kusini, Iringa.
Ya.
Sasa ugonjwa huu nilikuwa naangalia katika dondoo za magazeti asubuhi kwamba imeripotiwa kwamba watu watatu wamekwisha kufariki kuhusiana na ugonjwa huo.
Asubuhi. Sawa sawa.
Na unatoka tu damu puani, Alafu unafariki dunia.
Damu puani. Eh? Nyingi, ni nyingi au ni kidogo?
Lakini
Nitoka kidogo au nyingi?
Sasa inatoka, si unajua yani kuna ule ugonjwa unaitaga huo kutoka damu, wanasema inakuwa kambako, si kambako. Kuna sijui wengine wanahitaji, lakini sisi tunaitaga kambako, unakuwa unatoka madamu puani. Lakini sasa huu kidogo ni tofauti, sijajua kwa ajili ya baridi. Lakini kwa mujibu wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizungumza kwamba ni mabadiliko ya tabia ya nchi na kutaka tu watu kuwa serious, hasa viongozi wa maeneo ya kanda hiyo kuhakikisha kwamba wanachukua hatua ili kuweza kukabiliana na hali hiyo ya mlipuko wa magonjwa hayo.
Sawa. Tatizo hilo ya.
Lakini serikali pia imechukua hatua baada ya kupima wale wote ambao wako karibu na wagonjwa hao ambao wame kuwa na huo ugonjwa, yani waliokumbwa na huo mlipuko wa ugonjwa.
Ugonjwa huo ya.
Lakini ripoti inasema kwamba ni ugonjwa, sio ugonjwa wa Ebola wala sio COVID-19, yani corona, hapana.
Ya.
Ni mlipuko tu wa ugonjwa kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Ya. Au hali ya hewa inavyobadilika.
Au hali ya hewa, mabadiliko ya tabia nchi ndio kama hayo, wakati mwingine hali ya hewa, baridi, joto kuzidi na nini, vitu kama hivyo. Lakini hivi karibuni pia Mheshimiwa Rais alikuwa katika mkutano wa maaskofu wa Katoliki.
Sawa.
Aliweza pia kuzungumza na viongozi wa dini kwamba waombe, kwa sababu hiyo hali ya unajua ukitokea mlipuko ghafla inashtusha kidogo.
Inashangaza kidogo ya.
Inashtusha.
Ya.
Kwa hiyo aliomba viongozi pia waweze kulichukulia hili swala serious, kuliombea, lakini pia katika maeneo wanaoishi kuna namna gani wanaweza kukabiliana na hili tatizo la mabadiliko ya tabia nchi. Sasa kutokana na hilo, unaona shirika la afya duniani
Sawa.
WHO limeishauri Tanzania kupeleka sampuli za ugonjwa ambao haukutajwa jina uliripotiwa katika maeneo ya kusini mwa nchi hii hapo yetu ya Tanzania kwenye maabara yake ya rufaa nchini huko Senegal kwa uchunguzi zaidi.
Tanzania Sawa. Aha, ili wajue ni ugonjwa gani.
Hii ni habari ya kimataifa. Ijulikane sasa, kwa sababu ni kutoka tu damu, lakini hatujui kwamba ni ugonjwa gani.
Ya.
Lakini katika vipimo ambavyo vimeshafanyika kwamba labda ni corona, hapana. Unaona eh? Kwamba labda ni Ebola, hapana. Unaona eh?
Corona ya damu tena.
Ehe, kwamba labda sasa ni kama vile corona, ukishakuwa na mtu karibu unaweza kuambukiza. Unaona sasa wamejaribu kuchukua wale watu ambao walikuwa karibu nao ambao wameshafariki sasa, kuona kama kuna vimelea vyovyote ambavyo wamevipata, ya labda wameshaambukiza, ili wajue kama ugonjwa unaambukiza labda kwa kasi namna gani na nini, lakini wamekutwa hakuna.
Aha. Ya. Lakini tangia pia udogoni nakuta muda mwingine kwa tuambia hivi tukishinda juani sana, ikafika muda wa jioni ukalala damu inatoka puani.
Sasa mikoa ya kusini hakuna jua la hivyo.
Aha.
Unaona, kwa mfano mikoa ya kusini hakuna, kwa mfano kama Njombe, yani kuliona jua na Njombe kama sasa hivi, yani ndio unaambiwa mpaka wamepunguza masaa ya kufanya kazi.
Njombe.
Saa 2 mpaka saa 9 watu wanaondoka maofisini. Hali imekuwa baridi kali.
Kuishi huko ni kazi.
Unaona eh? Kwa hiyo kule huwezi ukakaa ukasema ndio unataka jua kali litatoka jua kali, kwamba kali la kusema kwamba jua kali la kuchoma mpaka kiasi kwamba hapana.
Uko wanywa kahawa wakienda Njombe watakoma. Nakuta mnywa kahawa tangia saa 12 kwenye kahawa mpaka jioni. Kwa akienda huko baridi akikumba nayo.
Yani Njombe mimi kule nilikuwa natembea na blanketi. Yaani kwa wenyewe wanasema ingala ipuma.
Engala yapuma.
Kwa lugha ya ingala ipuma. Kwa hiyo ina maana kwamba alikuwa anatembea, nikienda kama naenda kazini na blanketi langu naingia napiga kipindi narudi na kulala.
Engala ipuma.
Kwa kweli ni baridi, yani ni baridi sana.
Hatari sana.
Kwa hiyo kusema kwamba jua hapana. Hebu tupishe ile shirika la afya duniani WHO liweze kuona kwamba ni ugonjwa gani huu.
Ya, alifanya uchunguzi.
Kwa hiyo habari ni kwamba shirika la afya duniani WHO limeishauri Tanzania kupeleka sampuli za ugonjwa ambao haukutajwa jina ulioripotiwa katika maeneo ya kusini mwa nchi yetu hapa Tanzania.
Sawa. Tanzania.
Lakini shirika la afya duniani linasema kuwa linafanya kazi kwa karibu na mamlaka ya Tanzania ili kubaini ugonjwa huo uliosababisha vifo vya watu watatu mpaka sasa ni watu watatu, watu watatu wameshakufa.
Sawa. Mpaka sasa watatu Tanzania nzima.
Wengi. Yani hapo yani ujue basi tu, lakini huwa inaumiza. Wewe unaweza kuchukulia kawaida, lakini wale walioondokewa na yule ndugu afu ufahamu ni ugonjwa gani, kweli kidogo inaleta shida.
It's so pain. Ya, lazima uumie ya.
Kwa hiyo licha ya kuwa nchi hiyo kufanya vipimo vya virusi wanaita Marburg na Ebola, lakini viwango Pamoja na COVID-19.
Sawa.
Like wanasema kwamba lakini viwango vya WHO ni kwamba sampuli za kesi zinazoshukiwa lazima zipelekwe katika maabara ya huko nchini Senegal, inaitwa Pasteur nchini Senegal kwa uthibitisho kamili kwamba ikitokea mlipuko wa ugonjwa ambao sasa bado watu wanakuwa na hawajapata na ni lazima ipelekwe kwenye hiyo maabara huko Senegal.
Sawa. Ah. Wafanye uchunguzi.
Wafanye uchunguzi kuweza kugundua ni ugonjwa gani. Pia hata kama unapambana, unajua unapambana na kitu gani, unaelewa eh?
Ya. Unachopambana nacho, ya.
Sasa leo Watanzania tutaenda kuchuma majani ya mpera, tutaenda kuchuma sijui wanaita nini mzugwa, tutaenda kuchuma nini, utachimba hiki watu lakini hujui unatibu nini, ugonjwa gani.
Ya. Mpaka utamaliza, ya. Ugonjwa gani, ya.
Kwa hiyo Tanzania imeondoa magonjwa yote mawili ya virusi katika uchunguzi wake, ingawa majaribio zaidi yatasaidia kuamua jibu linalohitajika ili kudhibiti kuenea zaidi ugonjwa huo.
Ndio hivyo. Sawa.
Lakini uchunguzi mpya wa WHO umezidi kufichua kuwa Afrika inakabiliwa na tishio kubwa la magonjwa ambayo husambaa kutoka kwa wanyama hadi kwa wanadamu. Kwa hivyo tunakabiliwa na tishio kwamba kuna magonjwa ambayo yanatoka kwa wanyama yanakuja kwa binadamu.
Ya. Anakuja kwa wanadamu. Ndio unakuta mtu anaishi na mbuzi ndani, anaishi na kuku, eh? Sasa inakuwa ukuta mtu kuku akiugua mafua na mwanadamu anapata mafua.
Hiyo pia ni hali duni ya maisha.
Eh?
Unajua pia hali ngumu na yenyewe ya maisha inaweza kusababisha milipuko sana ya magonjwa kwa sababu mazingira pia yanakuwa sio rafiki.
Aha. Ah, sio mazuri ya.
So unaishi na nguruwe, mwingine anakaa hapa nyuma kuna banda la nguruwe, kuna harufu ni kali, yuko hapo nyuma.
Kuna banda la nguruwe, ya. Mtu mwingine ana sahani moja anaipea kuku chakula, afu naye hii sahani anaiwekea chakula anakukula hapo hapo. Mtu mwingine ana sahani tatu. Kuku anawekea chakula labda ya kawali, kuku anakukula pale. Na yeye baadaye anaweka wali pale anakukula. Sasa hapo utapata mafua ya au magonjwa mengine ya kuku.
Kwa sababu pia kuna mafua ya kuku. Kuna mafua pia ya mafua ya kuku. Iko sawa.
Na niko sawa.
Mafua ya kuku. Kwa hiyo wakati mwingine pia hali ya maisha, mazingira yetu, vile tunaishi yanaweza kusababisha pia mambo kama haya.
Ya maisha inasababisha ya. Kwa ndio hivyo.
Kama jinsi ambavyo wanasema kwamba wakati mwingine tunakabiliwa na magonjwa haya, kwamba magonjwa yanatoka kwa wanyama yanahamia kwetu. Wanyama ni wake mbuzi, na nini ng'ombe, kuku, tunaishi nao.
Kuku ya nani wale ndama, si ndama naishi tutaishi nao. Ah,
Tunaishi nao, tunaishi kwa mazingira tunaoishi. Unakuta mtu kwa mfano kama Masai, asilimia kubwa ya nyumba yake imezungukwa na nini?
na mifugo.
Na mifugo, unaona. Na unakuta Mgogo, kwa mfano kama Wagogo unakuta ndani hapo ana mbuzi zake hapo hapo, ana yuko nazo, unaona eh?
Anaishi nazo. Kwa anakuwa anaongea nazo usiku au zinakuwaje mbuzi
Yani ni asili hiyo, yani tamaduni zetu tulivyokuwa, tunakuwa na kuna jamii zake, yani mbuzi ni wa thamani sana kuliko hata mtoto alikuwa naye.
kwamba lazima lale na mbuzi.
Yani unakuta nani mfugo ni wa thamani sana.
Yaani yuko radhi upige mtoto lakini usipige mbuzi yake.
Mtakosana kabisa. Wakati nakuwa babangu alikuwa anapenda kufuga, kufuga mbuzi, hajawahi kufuga kuku wengi sana.
Mbuzi. Kuku ya.
Kuku wengi, akawa anafuga bata, lakini baadaye akawa anafuga mbwa kama walinzi pale. Sasa sipendi mimi kuwa na mbwa.
Unapendaga mbwa wewe na wewe pia?
Nawapenda mbwa, sipendi kuwa naye nyumba. Kwanza mbwa namuogopa sana. Napita pembeni, yani nikikutana na mbwa napita kabisa kule najihami kabisa. Kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza kukularua kwa dakika, hatabiliki.
Akili yake sio nzuri.
Kwa hiyo ilikuwa ukipiga, mama yangu alikuwa hapendi bata. Unaona?
Na
Yaani ile hali kujisaidia saidia, sasa anaambiwa piga kidogo, yeye anachukua gongo anapiga mpaka bata nao.
mimi sipendagi bata kwa kweli. Anaua.
Sasa unakuta ni ugomvi kabisa, yani kwa nini umeua bata, mimi siwataki. Unaona eh? Kwa hiyo unakuta anapenda, lakini sasa kwa sababu mwanamke ana nafasi alipambana, kisha mifugo yote ikawa imeondoka. Kwa hiyo kuna watu, na ukifuatilia sasa unakuta tena babu naye alikuwa ni mtu wa mifugo hivyo.
Wa mifugo ya.
Kwa hiyo tamaduni zetu tulivyo leo tunajikuta tunakaa na wanyama karibu, lakini sasa tunaambiwa kwamba kuna magonjwa ambayo yanatoka kwa wanyama yanahamia kwa wanadamu.
Unakuja kwa binadamu.
Lakini uchunguzi mpya wa WHO umezidi kufichua kuwa Afrika inakabiliwa na tisho kubwa la magonjwa ambayo husambaa kutoka kwa wanyama hadi kwa wanadamu, na inasema kuna ongezeko la asilimia 63 la idadi ya milipuko ya zoonotic, magonjwa yanayosambaa kutoka kwa wanyama hadi binadamu, asilimia 63.
Sawa. 63 na tatu asilimia.
Unanielewa? Asilimia 63 ni magonjwa yanayotoka kwa wanyama yanaenda kwa binadamu.
Kwa binadamu.
Ni asilimia, yani imevuka 50, asilimia kubwa sana.
Sawa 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 sawa.
Kwa hiyo Kutoka kwa wanyama katika eneo la Afrika katika kipindi cha mwaka 2012 2022 ikalinganishwa na miaka 10 iliyopita.
Mm.
Ebola na homa kama hizo zilichangia karibu asilimia 70 ya milipuko hiyo.
Sawa.
Kwa hiyo ni habari kutoka kule Shirika la Afya Duniani WHO kuhusiana na mlipuko wa ugonjwa ambao umejitokeza hapa kwetu Tanzania katika mikoa ya kusini.
Mm. Sawa sawa sawa. Zikiwa zimebaki dakika 18 kutoka ndani ya studio, tupo watu wawili, Denis Tibesigwa na Lea Mnyambwa. Maana ikifika saa 11:30 tutaingia kwenye mambo mengine. Bwana, ni kwamba kijana anayedaiwa kufariki kwa kunywa pombe kule Afrika Kusini, namuona hapa alishiriki kwenye mashindano ya kunywa pombe. Swala ambalo ni swala la ajabu sana kwamba watu mwokoke mnakataa. Asema nikusogezea habari kwa ufupi, kijana anayekadiriwa kuwa na miaka 25 hadi 30 alipata madhara makubwa baada ya kumaliza kinywaji hicho wakati wa mashindano ya unywaji wa pombe katika mashindano hayo yanayofanyika kule nchini Afrika Kusini. Kwa kupitia hapa mimi nitoe ushauri jamani, watu msipende vitu vya bure sana. Watu wengine kuna hadi mashindano ya kura. Kama nitakununulia labda kreti mbili za soda wewe ukunywe, ukimaliza unapewa 50,000. Au nitakupikia kilo 10 za mchele wewe ukule, ukimaliza na unapewa hela. Sasa nadhani pia huyo atakuwa ameahidiwa hela. Kwa maana mashindano mtakunywa pombe labda chupa 10, ukimaliza unapewa hela. Sasa unakuta hiyo pombe unakunywa, pesa unakunywa, unaiacha na maisha yako pia unayapoteza. Kwa watu pia tusipende watu kushindana kwa vitu ambavyo havina faida. Umeelewa dada Lea?
Tunarudi pale pale kwamba mshahara wa dhambi ni nini?
Mm. Mauti.
Basi.
Ndio hivyo, watu tuache, afu watu mnapenda sana vya bure, lift za bure zipo, kuna unapita lift.
Mashindano kunywa pombe.
Eh? Eh?
Hatari kweli. Haki ya nani?
Aha.
Lakini huko Kenya, serikali ya Kenya yatangaza bei mpya ya mafuta.
Sawa. Aha.
Na kwenyewe kwa sasa wametangaza bei ya mafuta.
Mpya.
Lakini kwa hapa kwetu Tanzania, wakati nikipitia baadhi ya habari niliona kwamba bei ya mafuta diesel na nini imeshuka.
Mhm. Imeshuka kidogo ya sasa hivi.
Imeshuka, kuna bilioni kama ngapi zimeingizwa huko za ruzuku.
Mhm.
Mama ametuingizia huko kupunguza bei ya mafuta.
Aha.
Lakini Kenya wametangaza bei mpya ya mafuta. Bei ya mafuta nchini Kenya haitarajiwi kubadilika katika siku 30 zijazo kufuatia agizo la Rais Uhuru Kenyatta.
Mhm.
Katika taarifa ya leo tarehe 14 siku ya Alhamisi, kwamba ambayo imeshatiwa saini sasa na msemaji wa Ikulu Kanze Dena, bei ya Super Petrol itasalia kuwa Kenya shillings 159.12 kwa lita, na diesel itaendelea kuuzwa kwa shilingi 140 kwa lita, huku mafuta ya taa ikiendelea kuuzwa kwa shilingi 127.94.
Sawa. Mm. Mhm. Sawa.
Bei hizo hazijabadilika baada ya Rais Kenyatta kuidhinisha ruzuku ya mafuta ya shilingi bilioni 16.7.
Mm. Sawa.
Unaona, na hii inaweza kuwa pia moja ya kampeni hizi labda
Mm. Mheshimiwa, muda wako kutoka si umekaribia, labda nataka aache uafadhali wa Wakenya angalau.
na kwa sababu anaondoka madarakani.
Anaondoka, wache vizuri, awache vizuri angalau.
Na uchaguzi wao nafikiri ni mwezi ambao
Unafuata tarehe mwezi wa 8.
unaofuata.
Basi tuko mwezi wa 7, si mwezi wa 8?
Mwezi wa 8.
Mwezi wa 8 uchaguzi. Baki siku kama 10 sio 17, ni siku 18 zimebaki.
Kwa hiyo zimebakia siku chache tu.
Mm.
Sawa.
Aha. Sawa. Tupo mezani, tupo watu wawili, Denis Tibesigwa na Lea Mnyambwa, tupo katika habari za kimataifa. Barikiwa sana mbona tuna message ambao nasema tuko pamoja sana. Ila nizidi kupa pole sana wewe ambaye unapitia changamoto mbalimbali hapo ulipo, ulipopanga, ulipojenga. Kukata tamaa ni dhambi, kusonga mbele ni ushindi. Yawezekana umeachwa na mume wako, umeachwa na mke wako, umefukuzwa kazi, unaumwa, umefiwa, umeuguliwa, lakini katika maisha jipe moyo, Mungu yupo. Katika kitabu cha Yeremia 1:4 Mungu alikujua bado ukiwa tumboni mwa mama yako. Lakini pia Jumaa tutakuwa na semina nzuri sana ambayo ni kesho, na semina hiyo itaongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Laurent Magike kuanzia majira ya saa 8 mpaka majira ya saa 12 za jioni, na ibada hiyo haibagui dini wala kabila. Mahali popote unapotokea utapanda magari na kuja airport, fika Sabasaba shuka. Ukishashuka chukua usafiri wa bajaji au bodaboda, waambie nipeleke kwa mtumishi wa Mungu Askofu Laurent Magike, aliyekuchimbia kaburi, aliyekuandalia jeneza, anayetumia jina lako, anayetumia nyota yako, aliyekusema kwamba wewe utakuwa ni mtu wa kuzaa watoto wanapoteza maisha, au aliyekuandalia vyanzo vya matatizo. Ukifika kesho Kiseke mambo yatakuwa sawa.
Yameisha kabisa.
Sawa. Kimataifa.
Huko Gambia tunaarifiwa kwamba jaji mmoja nchini Gambia amehukumiwa kifo.
Mhm. Mhm.
Amehukumiwa kifo, na pia huyu alikuwa ni mkuu Wa upelelezi wa nchi hiyo Yankuba, jina lake anaitwa Yankuba Badjie, na maafisa wengine wanne wa usalama kwa mauaji ya mwaka 2016 ya mwanaharakati wa kisiasa katika siku za mwisho za utawala wa kikatili nchini chini ya rais wa zamani Yahya Jammeh.
Upelelezi. Sawa. Sawa.
Ina maana kwamba hii kesi tangu mwaka 2016 sasa ameweza kuhukumiwa.
Ya. Kuhukumiwa.
Lakini mwanaharakati wa Ebrima Solo Sandeng, kiongozi mkuu katika chama cha upinzani cha United Democratic Party, alikuwa amekamatwa wakati wa maandamano ya kuipinga serikali. Alikufa gerezani siku mbili baadaye baada ya kupigwa na kuteswa, na kifo chake kilichochewa na wimbi la hasira ya wananchi ambayo hatimaye itasababisha kuondolewa madarakani kwa Rais Jammeh baada ya miaka 22 madarakani.
Sawa.
Lakini pia Bwana Jammeh alikimbia mwaka 2017 Hadi Equatorial Guinea ambako bado yuko uhamishoni.
17. Sawa.
Lakini tunaarifiwa pia kwamba jeshi la Urusi lapoteza kasi huko Donbas,
Ya.
ujasusi wa Uingereza.
Kivipi?
Urusi na Ukraine
Ukraine ndio bado vita inaendelea, vita ya Ukraine na Urusi ndio wanapambana.
bado wanapambana.
Na mpaka sasa hivi rais wa Urusi anapambana na nchi takriban 32. Yaani mpaka sasa hivi nchi 32 zimeshatoa silaha kusapoti Ukraine ili mpige Urusi, lakini mpaka dakika hii hali bado ni ngumu sana.
Bado ni ngumu.
Hali ni ngumu. Ile mzee yuko vizuri.
Hakuvua shati mchezo.
Yeye likalini.
Mbabe yule.
Alivua shati.
Mbabe. Alafu akasema mtu mwingine au aige kama aige kama yeye.
Kama anaweza.
Alafu akasema kama ana mvuto kama yeye. Yule jamaa hapana.
Hatari sana. Aha.
Kwa hiyo wanajeshi wa Urusi wanaendelea kupiga roketi na mizinga katika eneo la Donbas. Katika baadhi ya maeneo mashambulizi ya majaribio ya makampuni madogo hadi kwenye kikosi yanaendelea.
Sawa.
Hiyo ni wizara sasa Uingereza inaripoti.
Sawa.
Lakini wanasema kwamba ujasusi wa Uingereza unasema kuwa magari, silaha na mbinu zilizopitwa na wakati za enzi ya Usovieti zinazotumiwa na vikosi vya Urusi haziwaruhusu kupona haraka au kupata kasi. Unaona kwamba kuna mbinu fulani wanazitumia hawa Usovieti, unaona za siku nyingi.
Za kizamani zilipendwa au? Ya, zilipendwa.
Kwa hiyo anasema labda zitumiwe kwa idadi kubwa ambayo Urusi haiwezi kufanya hivi sasa. Sasa idadi kubwa kivipi katika tayari nchi karibia ngapi? 32 za
Yaani Mrusi bado hajapenda kutumia zile silaha za nguvu. Maana kutumia silaha za nguvu Ukraine ilikuwa ishaisha zamani. Yeye anatumia zile silaha za kumaliza polepole.
zile za
Lakini akisema anaweza kuseti ikafyatua nani zima ikamaliza. Kwa hiyo anatumia zile loko loko nini za mtafutano, muda mwingine anatuma rocket sehemu fulani napiga kaa eneo eneo, ila sitaki ile lengo lake anataka jamaa akili kwamba jamani wewe ni boss, you are the big boss.
wamheshimu.
Ya.
Lakini wanasema licha ya mazungumzo ya Julai 13 kati ya wajumbe wa Ukraini, Urusi, Uturuki na Umoja wa Mataifa juu ya usafirishaji wa nafaka nje ya nchi na mazungumzo ya hivi karibuni yaliyofaulu juu ya kubadilishana wafungwa, matarajio ya mazungumzo mapana juu ya kumaliza mzozo bado ni mdogo.
Bado ni mdogo.
Bado hali ni
Mdogo. Tete.
bado hali si nzuri huko.
Si nzuri. E bana, saa 11 dakika 20, bakiza dakika 10.
10.
Pao tuna habari za michezo kimataifa na kimataifa pia.
Tutabidi turejee katika habari za michezo.
Tupate tangazo la Kiseke kesho.
Kesho Ijumaa.
Kesho si ndio Ijumaa?
Kesho Ijumaa.
Ndio Friday kwa Kiingereza.
Hivyo hivyo tu.
Sawa. Nakuja sasa hivi katika habari za michezo na burudani.
Na burudani.
Muda umeenda sana, bakiza dakika kama 8, tuende katika habari za michezo.
Tuangalie katika habari za michezo tuone kunani huko katika anga za michezo.
Kuna nini?
Lakini kikubwa zaidi ni kuhusiana na Okla. Okla siku ya jana ni kuna habari ambazo tulizipokea kufikia asubuhi kutoka kwa msemaji wa Simba Ahmed Ali kwamba anasema kwamba atasimamisha dunia baada ya mchezaji ambaye alikuwa hajatajwa sasa kwamba anawasili katika timu ya Simba.
Jana. Ya. Sawa.
Na alipofika mida hiyo ya mchana, basi Okla akawa ameweza kutua huyu kutoka kule Ghana kuweza kutua katika timu ya Simba.
Sawa. Ghana bwana. Sikia ni hatari sana huyu jamaa.
Ni hatari.
Anaweza kuchambua ana uwezo wa kukosoa Aziz Ki.
Sasa ndo anaweza kusimamisha dunia.
Sasa hivi Yanga so wana Aziz Ki, wana Morrison, lakini jamaa yule ana uwezo wa kumchambua Aziz Ki, anaweza kumchambua Morrison, akamchambua Kambole, wote wakalala chini akafunga bao.
Nilijua tu. Nilijua tu, kumbe nimeongea habari ya Simba, lazima uzungumze hivyo. Lakini sasa kinachoendelea ni kwamba Okla atuma ujumbe ligi kuu kombe la shirikisho.
Sawa.
Huyu kiungo ambao siku ya jana walimpokea Simba, kiungo mshambuliaji kutoka nchini Ghana na klabu ya Simba ya Tanzania Augustine Okla amesema yupo tayari kwa mapambano ya kuisaidia klabu hiyo kurejesha heshima ubingwa wa Tanzania bara na kufikia mbali katika michuano ya kimataifa inayoratibiwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Sawa.
Na Okla alitambulishwa siku ya jana Jumatano kwa mashabiki na wanachama wa Simba kupitia Simba app na kurasa za mitandao ya kijamii za klabu hiyo ya Msimbazi baada ya kukamilisha taratibu zote za usajili wake. Na kiungo huyo mwenye sifa ya kukimbia na chenga za mauzi amesema amekuja Tanzania kufanya kazi na hana budi kujifananisha na mwanajeshi aliye vitani, ambapo muda wote anapaswa kuwa tayari kwa mapambano. Na amesema hajali miundombinu, lugha ama mazingira mengine ambayo huenda yakawa changamoto kwake. Kikubwa anajua amekuja Tanzania kufanya kazi na Simba inayohitaji kurejesha ubingwa wake na kufikia mbali kwenye michuano ya kimataifa msimu ujao.
Aha.
Anasema ukiwa askari ni lazima uwe tayari kila wakati. Hivyo kila ninapoenda uwanjani najituma kwa kadri niwezavyo. Lakini sitaangalia miundombinu ikoje, sijui lugha, lakini nipo hapa kufanya kazi kwa bidii, kujitolea kadri niwezavyo kwa ajili ya klabu. Lakini kiungo huyo mwenye umri wa miaka 28 anatarajiwa kuwa sehemu ya kikosi cha Simba kitakachoondoka jijini Dar es Salaam leo kuelekea kule Misri, nchini Misri, Ismailia Misri, kwa ajili ya kambi ya maandalizi ya msimu mpya.
Sawa, sawa, sawa.
Leo timu ya Simba imeondoka nchini kuelekea kule Misri, inaondoka kwenda kule Misri.
Sawa, sawa. Sawa. E bana, nikusogezea habari moja ya kitaifa, alafu tuendelee habari za kimataifa mbili na muda wetu utakuwa umeisha. Sawa. E bana, mabingwa wa soka Tanzania bara klabu ya Yanga Africans imetangaza kuachana kiungo mshambuliaji Deus Kaseke katika usajili wake kuelekea msimu mpya wa ligi kuu kombe la shirikisho la michuano ya kimataifa inayoratibiwa na shirikisho la soka barani Afrika, ambapo Kaseke anakuwa mchezaji wa kwanza kuachwa na Yanga Africans katika kipindi hiki ambacho klabu hiyo inaendelea kufanya usajili wa mchezaji wa kimataifa. Taarifa za kuachwa kwa Kaseke klabu hizo klabuni hapo zimetolewa kwenye kurasa za mitandao ya kijamii ya klabu ya Young Africans. Kwa ndio hivyo Yanga imempiga chini Mheshimiwa Deus Kaseke. Habari ndio hiyo, tumalize kama mbili, tuende katika habari za kimataifa.
Katika habari za kimataifa tunaangalia tetesi za soka Ulaya leo ikiwa ni Alhamisi ya tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2022, ambapo mshambuliaji wa Manchester United Mreno Cristiano Ronaldo mwenye umri wa miaka 37 amepata ofa yenye thamani ya euro 300 milioni 300 ili kucheza misimu miwili kwenye klabu ya Saudi Arabia. Lakini United wako kwenye mazungumzo ya mwisho na ya kumsajili Lisandro Martinez kutoka Ajax baada ya kukabiliana na maslahi binafsi na mlinzi huyo wa Argentina mwenye umri wa miaka 24, ambapo Ajax imekubali kushindwa kumzuia Martinez asiondoke msimu huu, lakini mabingwa hao wa ligi kuu Uholanzi wanataka ada ya euro milioni 46. Na Chelsea sasa inamuwania mlinzi wa Paris Saint-Germain Mfaransa Presnel Kimpembe mwenye umri wa miaka 26 baada ya kukubaliana ada na Napoli kwa ajili ya mlinzi wa kati wa Msenegali Kalidou Koulibaly mwenye umri wa miaka 31. Umesikia jina hilo ndugu yangu?
Jina gumu sana hilo. Jina gumu sana hilo.
Hatari. Lakini Everton imeiambia Wolves kwamba itakubali kutoa ada ya euro milioni 10 kwa ajili ya kumnasa winga wa Hispania Adam Traore mwenye umri wa miaka 26 msimu huu. Lakini klabu mpya ya kocha Wayne Rooney DC United imeungana na timu zingine za ligi kuu ya Marekani MLS na ligi kuu ya England zinazomtaka nyota wa England Jesse Lingard mwenye umri wa miaka 29 ambaye ametimka huko Manchester United.
Manchester.
Lakini mlinzi Muholanzi Yuko tayari kupunguza mshahara wake ili kujiunga na Bayern Munich kutoka huko Juventus. Lakini Barcelona wako tayari kuongeza ofa yao kwa ajili ya mshambuliaji wa Bayern Munich Mpoland Robert Lewandowski, anaitwa Lewandowski mwenye umri wa miaka 33 mpaka kufikia euro milioni 42.3. Na Reds wanamtaka kiungo Mhispania Juan Mata mwenye umri wa miaka 34 ambaye yuko huru baada ya kuondoka Manchester United mwishoni mwa msimu huu. Lakini kiungo wa Chelsea na England Mason Mount mwenye umri wa miaka 23 anataka kuanza mazungumzo na klabu hiyo kwa ajili ya mkataba mpya wa muda mrefu. Lakini winga Mfaransa Ousmane Dembele mwenye umri wa miaka 25 atasaini mkataba mpya miaka miwili kusalia Barcelona baada ya mkataba wake wa awali kumalizika. Na winga wa Brazil Neymar mwenye umri wa miaka 30 hana mpango kabisa wa kuondoka Paris Saint-Germain msimu huu licha ya kuhusishwa na kutaka kuhamia kwenye vilabu kadhaa. Nafikiri hizo ni tetesi za soka kutoka huko Ulaya kwa siku ya leo.
Sawa, tupitie meseji mbili kama tatu au tano hivi tuweze kupisha mambo mengine yaweze kuendelea kupitia masafa haya ya 103.3. Karibuni sana.
Katika message sasa wapo wasikilizaji ambao wanatufuatilia, ambapo Isaya Prosper tuko anasema tuko pamoja sana kutoka Kijiweni jirani na kanisa la ACT. Mungu akubariki sana, wasalimie hapo. Anasema Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba waendesha bodaboda wawe makini sana, maana ajali zimezidi sana huku kwetu, hasa maeneo ya Kafunzo, Bupandwa, Buchosa. Juzi kuache jana tu mwendesha pikipiki mmoja akiwa pamoja na mke wake waligongana na bajaji uso kwa uso na kufariki papo hapo wote wawili pamoja na dereva wa bajaji naye alifariki. Kwa hiyo inasikitisha sana watoto kuwa yatima. Meseji yake ni ndefu sana, basi Mungu akubariki sana.
Ndefu sana.
Anasema huo ugonjwa ungelipukia nchi za weupe, jina lake lingekuwa limeshatajwa, ila kwetu Bongo hadi tuwapelekee watutungie sisi vilaza. Anaitwa Wema, yuko Kamanga. Haya, Dennis anasema Dennis na Lea Mnyambwa nawapa pole wa Tanzania wenzangu waliopoteza maisha huko Arusha, Madoshi, Kashinje, Ibondo, Sengerema ndiko anakopatikana.
Message hamna hiyo.
Anasema mimi Mama Farida na Dennis anasema nauza Dennis, tulikuwa tumemzoea. Haya, asante sana. Alikuwa anauliza Dennis amekuzoea sana. Haya, baadaye mtawasiliana. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, tupo pamoja. Nguvu 5 kwa 5, kipindi mezani leo ndani ya mawimbi ya 103.3 uzima kwa wote. Ni mzee Charles Neneto, kijana wa zama za kale, muongo wa miti mirefu ndiko anakopatikana. Jacob kutoka Kiseke anasema nawapata vizuri sana hapo studio, asante sana Jacob. Kaka Dennis na dada Lea, huyo aliyemuua mwenzake anastahili kifo, na yeye nisome kama Chiliko toka pande za Mwiruruma. Okay, asante sana. Anaitwa Epi kutoka Kisesa anasema jamani, inasikitisha sana. Mungu tusaidie. Haya, asante sana. Naitwa Musa toka Isela, huyo mwanajeshi ya Nyongwe tu. Anasema mwanajeshi ya Nyongwe anasema hasara wa nyata kubwa, tuko pamoja sana, Mungu akubariki sana. Anasema John Kashilimu anapatikana Mwanza Lumala, anasema nilisikia kuna mtu kwa watu 7 familia moja eti kwa sababu ya kumchukulia mke wake. Mnawashaurije wanawake kuhusu kusababisha mauaji yapungue? Mliweka mezani hilo. Fuatilia kipindi cha wanawake pale Jumamosi kuanzia saa 5. Tunazungumza mengi hapa, kwa hiyo hakuna shaka katika hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi natamani niingie kwenye ndoa, lakini nikisikia watu wanauana kwa ajili ya wivu naogopa. Nisome kama Elizabeth anapatikana maeneo ya pale Bwiru Mwanza. Na dada Lea anasema nimekubali sasa. Naitwa Mama Jose kutoka Maina Kati. Haya, asante sana kaka, tuko pamoja sana. Anasema sana Mawazo James Buyobe ndiko ambako anakopatikana. Anasema mimi ni Jacqueline nipo Kiloleli vijijini. Anasema sasa huku kwetu kuna mtu amechinjwa. Haya, poleni sana. Lakini anasema tupo pamoja. Anasema huyo mwanajeshi ya Nyongwe. Mimi ni CK Jonas kutoka Kasol. Ndivyo ulivyoandika pamoja sana. Esbon Elisha anasema anapatikana kule maeneo ya Mlima Rada. Mungu akubariki sana. Anasema hakika nimebarikiwa na nanyi hapo.
Tuendelee kuwaombea pia. Lakini pia katika habari za michezo tumeona kwamba nani huyu Agustino Okla ameweza naona sasa naye amekuja na mbwembwe nyingi nyingi nini nini nini.
Tumeona Deus Kaseke ametoka Yanga bwana. Si kwanza nataka alete amshamsha kwenye simu. Unajua sasa hivi Simba wamelala angalau, wamelala kidogo kidogo. Nataka sasa hivi kwanza waamshwe amshwe na tusubiri tarehe 13 ya mwezi wa 8.
Nilikuwa napita katika mitandao nikaona msemaji wa Yanga Haji Manara anasema unaonaje tukamtambulisha mchezaji saa 9 usiku.
Sasa usiku nani ataangalia goli za 9 usiku?
Sasa tunaonekana kwamba sisi tunatambulisha wachezaji usiku, wao watatangaza mchana kwamba watasimamisha dunia.
Mchana. Mchana ya.
Kwa hiyo akasema basi unaonaje tuongeza masaa tukatambulisha saa 9 usiku kabisa.
Usiku.
Unaona?
Watu wote wamelala afu unatambulisha.
Tutambulishe mchezaji wetu. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni nani, unajua vile wanavyoendelea kuvutana kwa maneno wanaleta chachu katika michezo.
Inakuwa ni hatari sana. Ya, inaleta chachu, inaleta furaha kidogo ya.
Kikubwa ni kusubiri usajili, ndio kama hivyo unafanyika, tusubiri msimu utakapofika,
Ndo mambo ndo kama hayo. Na watu wengi wanahamu sana kumwona Morrison atakavyocheza Simba.
kipenga kitaamua, kitaamua. Msikilizaji, umekuwa na sisi tangu pale mida ya saa 10.
Tusisahau pia semina, tuzungumzie semina kidogo.
Tuna semina sawa, niko naomba tutume zangu saa 10.
Aha, sawa sawa sawa.
Sasa ni saa 11 dakika 50, bado kama za kwetu tu kutoka hapa studio.
Dakika 4 za kwetu kutuweka ndani ya studio.
Lakini pia tukukumbushe kwamba siku ya kesho ni siku ya Ijumaa.
Sawa.
Ni siku ambayo kutakuwa na ibada kubwa sana. Ibada kubwa, nikisema ibada kubwa maana ni ibada yenye matokeo kwamba utafika, hautatoka kama ulivyokuwa.
Sawa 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 sawa. Ulivyokwenda ya.
Na uliyekusudiwa ni wewe.
Ni wewe.
Unaona uliyekusudiwa ni nani?
Ni mimi.
Ni wewe na mimi. Kwa hiyo ina maana kwamba ulipo popote hapa Mwanza, katika upande wowote tunakukaribisha sana ufike pale siku ya kesho.
Sawa sawa. Amina.
Ibada itaanza saa 8 kamili mchana, ambapo mtumishi wa Mungu Bishop Dr.
Saa 8 kamili.
Laurent Magike akishirikiana na watumishi wengine watakufundisha neno la Mungu, watakufanyia maombezi, kwa sababu wakati mwingine unaweza kushindwa kujisimamia katika maombi.
Sawa.
Unajua kuna mambo yanakuja yanaweza kuwa mazito sana.
Ya, kakuzidi kiimani kidogo ya.
Yakakufanya ukashindwa kuomba, ukawa ni mtu tu wa kulia. Kwa hiyo unapokutana na watumishi wa Mungu wanakusaidia, wanakusaidia. Kwa hiyo usiache kufika kesho katika ibada kubwa itakayofanyika mahali pale. Lakini tunaweza kukuelekeza tu kwamba kama unatoka upande wowote hapa Mwanza, panda magari yanayokwenda airport au Ilemela, lakini ukibahatisha magari ya kwenda Kiseke, Shibula, sawa.
Sawa.
Kama unapanda magari ya kwenda airport au Ilemela, waambiwe wakushushe Sabasaba.
Amen.
Ameshushe Sabasaba.
Saba saba.
Ukishuka Sabasaba pale, ukimuuliza mtu yoyote atakuelekeza, kumwambia tu kanisa la Living Water. Unaona eh? Atakuelekeza kanisa lilipo, au utachukua bodaboda, mwambie nipeleke kanisa la Living Water. Pale bodaboda atakufikisha kanisani. Utakuta watu wengine wengi wakisifu, wakimwabudu Mungu, wakijiandaa kupokea kile ambacho Mungu atakuwa amekiandaa kwenye madhabahu siku ya kesho. Lakini wewe ambaye utapata gari linaloelekea moja kwa moja Shibula au Kiseke, sawa?
Sawa sawa.
Ataambiwa wakushushe Kiseke A.
Kiseke A.
Kiseke A. Ukishuka hapo Kiseke A hakuna nani nyingi, utakuta tu watu utakuta tu watu wengi tu wanaelekea.
Watakuelekeza wengi mno ya.
Yani pale ukishuka huwezi kukosa watu siku ya ibada, utakuta watu wengi wanaelekea huko.
Watu wengi sana.
Hata ukimuuliza yeyote atakwambia shuka hapo, si mbali sana. Utafika, utakutana na baraka za Mungu siku ya kesho. Sio ibada ya kukosa. Siku ya kesho ni siku maalum sana kwako, popote pale ambapo unatusikiliza.
Sawa. E bwana, mimi ni Tibesigwa mtoto wa Chapa Yesu Lota. Pia leo ukifika saa 12:30 nadhani tutakuwa na mambo mengine hapa. Sawa, tupate mapumziko, nitarejea baadaye kwenye kipindi cha salamu za jioni. Mimi ni Denis Joseph Tibesigwa, nilikuwa na Dalea Mnyambo, labda wage wasikilizaji tuweze kusaini out jioni ya leo.
Naitwa Lea Emmanuel Mnyambwa, tukutane tena siku ya kesho katika Mezani Leo. Basi tutakuletea mengi kama jinsi ambavyo umesikia leo.
Living Water Plus.
Asante sana.
Usisahau kusubscribe.